Naam, mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, wakati ambapo tunazungumzia mada nyeti, masuala ya afya, na ilivyo desturi kila siku ya Jumatatu tunaangazia darubini ya afya. Siku ya leo tukijikita kwa mada kuhusu saratani ya matiti, na ikumbuke kwamba mwezi huu wa Oktoba, na ndiposa tumevalia hii nembo kuonesha kwamba tuko kwenye hamasisho na kuwa mabalozi wa kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa wa saratani, tukijikita na ugonjwa wa saratani ya matiti, mtazamaji, na ndiposa tunakukaribisha uweze kushiriki nasi, ujumuike nasi na uweze kuzungumza na kwa kutupigia simu, kututumia rafa fupi, na vile vile nitakuwa nasema na wataalamu wa masuala ya afya, na vile vile nitakuwa nazungumza na aliyepona saratani, atakuwa anatueleza mengi zaidi, safari imekuwaje, hayo yote hapa ndani ya TV47 Matukio, ili uzidi kumakinika na kuelimika kuhusiana na masuala haya ya afya. Lakini kabla hata tuzungumze na wataalam na vilevile aliyepona saratani, ni vizuri pia tukupe takwimu ambazo zinakusaidia kuelewa tunatoka wapi na tunaenda wapi kama taifa, haswa tunapozungumzia ugonjwa wa saratani ya matiti. Na mwelekezi wangu atakuwa ananiwekea picha hapa tuweze kufahamu takwimu zinasemaje, ili tuweze kukupa taswira kamili ya ugonjwa huu wa saratani. Na moja kwa moja tutakuwa tunalifahamu hilo fika, na ni vizuri zaidi ni kufahamishe kwamba hapa ndani ya TV47 tunajikakamua kuhakikisha tunakufahamisha yote kuhusiana na magonjwa mbalimbali na ni vipi ya kukabiliana na magonjwa hayo. Moja kwa moja, mtazamaji, tuangazie takwimu zinasemaje, na ukiangalia saratani ya matiti ni kero ya saratani humu nchini. Ukiangalia kwa jumla visa kila mwaka vinakuwa 42,116 ambavyo ni visa vipya, na vifo ambavyo vinaripotiwa kila mwaka kulinganisha na hizi takwimu ambazo zilitolewa na the National Cancer Control Strategy, kila mwaka unapata kwamba takriban watu 27,000 hufariki dunia kutokana na saratani. Tuangazie mengine ambayo yanazidi kujitokeza kila kuchao, ambapo tunaangazia visa ambavyo vinaripotiwa kila wakati tunapozungumzia saratani ya matiti. Unapoona kwenye kiwambo chako hapa visa vipya tukiangazia katika saratani ya matiti nchini Kenya, visa vipya ni takriban 6,000 kila mwaka. Vifo ambavyo vinasababishwa na ugonjwa wa saratani ni vifo takriban 2,500 kulingana na Wizara ya Afya humu nchini. Vile vile mtazamaji, ni vizuri tukufahamishe mengi zaidi kuhusiana na saratani hizi. Tuangalie kero ya saratani humu nchini, tukiangalia kaunti mbalimbali, haswa ni kaunti ambazo zinaongoza humu nchini ni kaunti za Nairobi, Nakuru na vile vile kaunti ya Kiambu, na haya yote yanachangiwa na sababu mbalimbali ambazo ni ukuaji wa miji, ikilinganisha kwamba hizi ndo kaunti ambazo zinazidi kukua kila kuchao na miundombinu pia inazidi kuboreka. Ni ripoti kutoka kwa Wizara ya Afya. Vile vile mtazamaji, tuangazie ni kipi hiki ambacho kinasababisha saratani. Unavyoona kwenye kiombo chako vile visababishi vya saratani, kuna masuala ya uchafuzi wa mazingira, mbinu za kilimo ambazo zinatumika, mtindo wa maisha haswa tukizungumzia masuala ya lishe, ukuaji wa viwanda na vile vile ukuaji wa miji. Tumeona kaunti ambazo zinaongoza ni kaunti tatu, Nairobi, Nakuru na vile vile kaunti ya Kiambu. Ukipata kwamba ni ukuaji wa miji ndio visababishi vikuu. Tutakuwa tunafafanua hili zaidi mtazamaji, ili tuweze kufahamu fika ni kipi hiki ambacho tunakiangazia tunapozungumzia visababishi vya saratani. Vile vile mtazamaji, tuangalie mpango wa kukabili saratani kulingana na ule mpango wa kimkakati kutoka kwa the National Cancer Control Strategy mwaka 2023 hadi mwaka 2024. Hivi sasa mpango huo wa kukabili ni kwamba hospitali tatu za rufaa najua zinazidi kuongezeka, zina vifaa tosha. Vituo 11 kwenye kaunti vipo, najua vingine vinaanza kuongezeka. Mpango wa kuwapima wanawake kwa sana ili kuhakikisha visa hivi vinatambuliwa mapema, pia huo ni mpango wa kuhakikisha saratani inakabiliwa. Hamasa kwa wahudumu wa afya. Mara nyingi tunazungumzia wagonjwa, tunawasahau wale ambao ni wahudumu wa afya, kwa kuwa wanahitaji hamasisho kila wakati ili kuweza kujiboresha katika kukabili magonjwa. Vile vile hospitali binafsi pia hazijaachwa nyuma. Tukizungumzia hizi hospitali za kibinafsi ambazo pia zina mchango mkubwa katika kuhakikisha visa vya saratani vinakabiliwa. Tuangazie kingine, nguzo za kukabili saratani. Hapa tunazungumzia nini? Kuzuia na kugunduliwa mapema, Uchunguzi wa aina ya saratani na tiba inayofaa. Vilevile mtazamaji, tiba halisi, uangalizi wa kina na wanaonusurika, na vilevile hamasa ya saratani, ushirikiano na ufadhili wa tiba ni swala ambalo pia tutakuwa tunalizungumzia tunapozungumzia bima ya SHA. Vilevile mtazamaji, taarifa zinazohusu saratani, utafiti, uchunguzi wa kimaeneo ni kulingana na mpango wa kimkakati kutoka the National Cancer Control Strategy mwaka 2023 hadi mwaka 2027. Mtazamaji, ndo takwimu ambazo tunakujuza kuhusiana na mada ya siku ya leo ili tukufahamishe uweze kumakinika na kuelewa mambo haya namna ambavyo yanaendelea kuchipuka kila kuchao tunapozungumzia saratani ya matiti. Hivi sasa mtazamaji, ni wakaribishe wageni wetu studioni tuseme nao na vilevile kuweza kufahamu wana kipi kuhusiana na kampeni hii ama uhamasishaji huu wa saratani ya matiti. Kwa kuwatambulisha, kwanza kabisa tuko naye Margaret Makimei, ni aliyepona saratani. Karibu sana Margaret katika studio zetu. Vilevile katikati niko naye Daktari Catherine Nyongesa ambaye ni mtaalamu wa saratani na pia anahudumu katika kituo cha Cancer Texas Center. Karibu sana. Vilevile mtazamaji, tuko naye Evelyn Kutolo ambaye ni tabibu wa uchunguzi wa magonjwa, anafahamika kama clinical cytologist kutoka KU, sio?
Kitale County Referral Hospital.
Naam. Karibu sana Kitale County Referral Hospital. Karibu sana katika studio zetu. Na mtazamaji, ndo hali halisi, tunazungumza haya kwa kina, lakini kwanza kabisa nimshirikishe Margaret Makimei atupe kisa chake, safari hii imekuwaje? Margaret, hivi sasa tunapozungumzia saratani ya matiti, najua ni swala ambalo unahamasisha jamii katika vikundi mbalimbali. Safari ya matibabu yako ilikuwaje? Iligunduliwa lini na ukaanza matibabu?
Kwa kuongea ukweli haijakuwa rahisi.
Ndio.
Imekuwa na mambo mingi pale katikati, na wakati iligunduliwa 2022, lakini nilikuwa na ile uvimbe kutoka 2019 na sikuwa naelewa nini iko pale ndani, na ndio nikaenda hospitali mara mbili, na ule daktari wa kwanza nilipata aliniambia nigoje miezi ingine 6 tuone kama ile uvimbe itakuwa kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile wakati ilikuwa kidogo sana. Na ndio nikagoja kwa ile miezi 6, niligoja kwa mwaka mzima juu sikuwa najua nini inaendelea.
Naam.
Na sikuwahi nimesikia mambo ya saratani mahali ikielezwa. Na ndio 2022 ikagunduliwa.
Naam.
Na wakati iligunduliwa mahali tena nilitumwa, kuna kipimo ingine nilikuwa natumwa, ikawa na pesa mingi sana. Na ndio mahali nilienda nikaambiwa hiyo hospitali waliniambia mpaka nipate ile kipimo ndio nitaanza matibabu.
Naam.
Na ndio nikaelezewa hospitali iko Nairobi West, na ndio Texas Cancer Center. Na ndipo nikaenda pale, na ule daktari aliniona wa kwanza. Nakumbukanga ile matamshi alitoa kwa mdomo yake, akaniambia, dadangu, Mungu anakupenda. Ungefikisha mwezi wa 6, hii titi yako ingelipuka na ingekuwa kidonda, lakini umekuja kwa ile wakati unaofaa.
Naam. Naam. Naam.
Na ndio nikaambiwa ile kipimo hatutaigoja, tutakuanzia matibabu. Ile kipimo ikikuja tutajua ile dawa tutateremsha ama tutapandisha. Na hapo ndio nilianza matibabu.
Naam, na matumaini yalikuwepo, eh?
Nilianza, yes. Lakini kuanzia nilikuwa chini sana.
Naam.
Juu kusikia ile jina saratani na nimeambiwa niko stage 3, iniliweka chini sana. But wakati nilifika pale hospitali nikapata matumaini na nikaona ni kitu mtu anaweza pona kulingana na vile nilielezwa na wakati nilianza matibabu.
Naam.
Na nilianzia na chemotherapy, nikaenda chemotherapy 8. Nikifikia ya 5, ile lump ilikuwa pale ilikuwa imeisha kabisa. Na siku goja na hiyo ya 5 venye iliisha, nilikimbia kwa surgeon, nikaandikiwa barua, nikaenda kwa surgeon na ndio nikafanyiwa surgery. Titi ikatolewa, ndio nikarudi nikafanyiwa, nikamaliza ile nilikuwa nimebakisha 3 chemotherapy.
Na ndipo nikaanzia radiotherapy. Nikaenda radiotherapy 15 na ndipo kwa muda nikakaa kwa muda kurudi pale kwa clinic ndio nikatumwa PET scan na ndio nikaambiwa ile saratani ilikuwa imeisha.
Imeisha.
Yes.
Asante. Naam, shukran sana Margaret Makimei kwa ujasiri na pia kujitokeza peupe, kwa sababu tunapozungumzia magonjwa humu nchini kuna swala la unyanyapaa ambalo linajitokeza katika jamii zetu, na unapata kwamba mtu ameanza kutengwa kutokana na ugonjwa fulani, hajui kwamba kuna matibabu. Asante sana. Daktari Catherine Nyongesa, tumemsikiliza mama yetu hapa, ametueleza safari yake imekuwa vipi na vile vile mchango wenu kama madaktari. Najua humu nchini, sijui kwa mtazamo wako, hatua ambazo tunaendelea nazo za kukabili saratani ziko vipi?
Kwanza shukran sana TV47 kwa kunipea huu mwaliko.
Naam.
I feel honored and humbled for this opportunity. Na ni mwezi ambao tunaangazia breast cancer awareness, kuhamasisha wananchi wetu kuhusu hii ugonjwa. Na kama nchi kuna steps ambazo zimechukuliwa kwa kupigana na hii magonjwa ya saratani. Ya kwanza, tuko na bima ya afya, hii SHA imechangia pakubwa sana kupunguza gharama ya matibabu kwa wagonjwa. Na ile tunashukuru ni kwamba unajua pale wakati wa NHIF mgonjwa angejisajili na subiri miezi kama miwili ndio aanze kupata huduma, lakini kwa saizi mgonjwa akijisajili hivi tu mara moja afanyiwe means testing, anaanza kupokea matibabu mara hiyo hiyo, na hiyo ni hatua kubwa.
Naam. Naam.
Pia kuna mahospitali vile ulieleza pale mwanzo, kuna national treating hospitals kama KU, Kenyatta, MTRH, tuko na counties kama Nakuru na tuko na zingine Machakos, siwezi sema zote, na pia hospitali za binafsi.
Naam.
Alafu tukiangalia kwa mafunzo, tuko na universities ambazo zinafunza madaktari wa kutibu mambo ya saratani kama University of Nairobi kwa mfano, na pia tuko na wale tunaita oncology nurses. Pia hapa nchini Kenya kuna vituo vya education ambao pia wanapata elimu kuhusu mambo ya saratani. Pia tuko na medical physicist, radiation therapist na hudumu wengine kama nutritionist, kama tuko umeona tuko na counselors, psychologist na madaktari tofauti tofauti. Yani kutibu hii saratani ni multidisciplinary, na kama nchi kuna hiyo hatua ambayo imepigwa kujaribu kuweka wahudumu wa afya ambao wanatosha.
Ndio.
Na pia nikiangalia kuna ile tunaita patient navigation program iko pale Kenyatta Hospital, na imesaidia pakubwa kujaribu kusaidia wagonjwa kunavigate barriers to cancer access. Sababu vile Margaret ametueleza, saratani yake iligunduliwa kama iko stage 3, na taifa through National Cancer Institute, National Cancer Control Program, tuko na vipindi ambavyo tunaenda sasa kwa mashinani kujaribu kuelimisha watu, kuwaeleza about saratani, dalili ni nini, umuhimu wa kupima mapema, sababu changamoto ni kwamba 70% ya wagonjwa wanagunduliwa kama wako stage ya 3 na stage ya 4, na hiyo ni kama saratani imeenda sana.
Ndio.
Lakini kama taifa tunapigana tuone kama hii sasa wagonjwa wanaweza kuja mapema, sababu tunaelewa ya kwamba ukigunduliwa mapema pia matibabu huwa inakuwa unaweza pona haraka.
Naam. Shukran sana Daktari Catherine Nyongesa kwa kauli hiyo. Nikushirikishe Evelyn Kutolo, tabibu wa uchunguzi wa magonjwa. Naelewa fika tunapozungumzia kutambulika mapema, taaluma yako na utaalamu wako lazima tupime mapema. Na humu nchini kuna hii dhana, ile notion kwamba watu wanaogopa kwenda kujua hali zao mapema. Labda wewe kama mtaalam wa kupima na vile vile kuchunguza magonjwa mbalimbali, tukizungumzia saratani ya matiti, Wakenya wanajitokeza katika kufanyiwa vipimo hivi na sababu za kutojitokeza zinakaa zipi? Ndiyo, karibu.
Asante sana. Nimeshukuru sana TV47 kwa kunipea Nafasi nzuri kama hii ili niweze kuhamasisha watu wetu.
Ndiyo. Ndio.
Mimi ni laboratory specialist na kazi yangu mara nyingi ni kuangalia magonjwa hasa kansa, lakini pia ninafanya katika hospitali zile za mbali kidogo kutoka, ukikombea Nairobi, Mombasa, Eldoret, zile kaunti zingine ziko mbali kiasi kama Trans Nzoia County.
Ndio. Ndio.
Na my experience ni kwamba wagonjwa wengi wako mashinani ndani kabisa, hawajapata nafasi ya kuangaliwa matiti.
Ndio.
Wale wagonjwa huwa tunapata wengi, hata wale ni wengi, wengi wamefika stage 4.
Naam.
Yaani mtu anakufungulia nguo unapata hakuna kitu, tayari titi limeenda, ni shimo tu.
Ndio.
Na utapata tena ako na complications zingine kama kuonyesha kwamba kuna metastasis na hiyo kansa imesonga mbali.
Ndio.
Na shida kubwa ni kwamba hawa wagonjwa wengi hawana pesa, na matibabu kama haya yanahitaji pesa nyingi.
Naam.
Na pia huko mashinani hatuna centers nyingi za kupima vitu kama kansa, kwa sababu pia wale staffs na most of the skilled personnel hawana ujuzi wa kupima kansa.
Ndio.
Ninashukuru sana serikali, siku nyingine last year but one ilikuja ikaenda mashinani ikatrain watu on how to identify simple things kama kansa ya matiti na hata ya cervix na vitu zingine.
Ndio.
Lakini naona shida kubwa mashinani ni kwamba hospitali nyingi hazijajiweka, hazina hiyo makali ya kukabiliana na hii ugonjwa kwa sababu hatujajenga vituo vya afya ambavyo vinashughulika na kansa, na pia staffs wenye wako hawana hiyo skills. So wagonjwa wengi ambao wanajitokeza wanakuja kama wamechelewa. Lakini wale ambao wamejitokeza sasa angalau tumeanza kufundisha wafanyakazi wengine. Alafu kuna wale community health workers ambao wanatembea mashinani, wana identify wagonjwa wenye wako na uvimbe, alafu wanawaleta kwa hospitali.
Ndio.
Na pia ningependa kusema kwamba kansa ya matiti inaweza jitokeza kwa njia mbalimbali.
Ndio.
Mgonjwa mara nyingi atangoja asikie uchungu na akuwe na lump, akuwe na kanyama ndani ndiye ajue ako na kansa. Lakini inaweza kujitokeza pia kwa njia tofauti, kama vile yakuwe na nipple discharge, kuna maji inaweza kuwa inatoka kwa hali pahali pa kunyonyesha mtoto.
Ndio.
Na zingine wengine wako na uvimbe ambao unajitokeza pahali tofauti, kama huku ndani ya sehemu ya.
Makwapa.
Sasa wengine watafikiria hii ni jipu ama watafikiria waligongwa na kitu, alafu wataendelea kungoja na iweze kujipuka. Pia kuna madaktari saa hii, kuna madaktari wengi na clinics ndogo ndogo huko msituni wengi. Siwezi sema msituni lakini mashinani huko.
Ndio.
Mgonjwa ana present na kitu kwa matiti kama venye mgonjwa wetu dada yetu alianza kusema.
Ashapona.
Wakamwambia atiende ukae miezi 6 alafu urudi.
Naam.
Hao sasa wangoji miezi 6. Wanampeleka pahali wametengeneza their own places where they do surgeries. So wanapeleka huyo mgonjwa, wanakata, wanatoa bila hata kuchunguza ni nini kiko ndani. Alafu pengine wanaambia mgonjwa enda nyumbani, tumekupea dawa utapona. Na kama ni kansa itaendelea. Huyu mgonjwa atajitokeza kama imekuwa sasa kidonda kubwa na kansa imespread.
Naam.
So we need to have regulatory bodies to see hizi surgeries ambazo zinafanywa sahi kwa wingi zisifanywe. Wacha mgonjwa ajulikane amebeba kitu gani kwanza ndiye aweze kufanyiwa matibabu ambayo inafaa. So tuko na kazi kubwa kukabiliana na hii kansa ya matiti.
Naam.
Ni jambasi ambaye amejificha ndani ya nguo na huenda watu wanaibu hawataki kuonekana.
Ndio. Naam.
Asante sana.
Asante sana kwa hilo. Na mtazamaji, unayasikiliza mwenyewe tukizungumzia saratani ya matiti, tunakupa uhamasishaji wa kutosha ili uweze kuwa na ufahamu. Iwapo utaona dalili ambayo inakuogofya, ni vizuri kutembelea kituo cha afya ambacho kimeidhinishwa ili uweze kupata uchunguzi na vilevile kufanyiwa matibabu ambayo yanafaa, ili usije ukajipata kwenye mtego wa kuhangaika maishani kutokana na maamuzi ambayo umeyafanya ambayo hayafai kutekelezwa namna ambavyo ni kinyume cha sheria na vilevile uangalizi Wa huduma bora za matibabu. Tutakuwa tunasema nawe mtazamaji kutoka mashinani, unaruhusiwa kupiga simu studioni utueleze kisa chako, na vilevile ni vizuri pia kuuliza swali. Tuko na wataalamu wa afya hapa, watakuwa wanatueleza mengi zaidi, na iwapo wewe uko katika matibabu ni vizuri pia utupe kisa chako na matibabu yanaendeleaje. Hilo litasaidia mwenzako ambaye yuko upande wa pili ama katika akaunti nyingine kufahamu kwamba matibabu ni bora katika kukabili saratani ya matiti. Hivi sasa naarifiwa tukimbie kaunti ya Kisii, kaunti 045. Alfayo Kombo yupo tayari. Kombo Alfayo, Wakenya wanasemaje kuhusiana na saratani hii ya matiti?
Naam, asante sana Joash Onsare na kupata vyema kabisa kutoka kaunti 045 kaunti ya Kisii, ambapo nitakuwa najumuika na mmoja wa wakazi hapa tueleze, je, anahisi kwamba ikiwa leo tunazungumzia masuala ya saratani ya matiti, kwa nini wanawake hawajitokezi kwa wingi ili kuzungumzia swala hili au kupimwa mara kwa mara kwa saratani, miongoni mwa maswali mengine. Pengine nitakuwa nakukaribisha hapa, tueleze jina lako ni nani na wewe kwa nini unahisi kwamba wanawake hawajitokezi mara kwa mara kupimwa saratani ukitazama runinga tu?
Kwa majina naitwa Bethwel Kesairo Nyangweso, mimi ni mkaaji wa hapa Kisii County, na nataka kuzungumzia kuhusu swala ambalo linafanya wanawake wengi wasiende kufanywa uchunguzi wa saratani ya matiti. Ni kwamba kitu cha kwanza ni kwamba kuna uoga ya kwamba ukijulikana uko na kansa inamaanisha wewe unaenda kufa. Hiyo ndio kitu watu wanaamini hapa nyumbani Kisii. Jambo lingine, kuna jambo kuhusu uhamasisho, watu hawana habari, hawajui ya kwamba kuna ugonjwa, wengine wanaamini ni uchawi, wengine wanaamini ni laana kutoka kwa Mungu. Hiyo inafanya inakuwa vigumu ku access matibabu. Jambo lingine ambalo linazuia wanawake wengi ku access matibabu ni umaskini, poverty. Kuna sehemu nyingine hata hapa Kisii kutravel kutoka sehemu moja hadi katika hospitali ambayo unaweza kuchukuzwa inakugharimu zaidi ya shilingi 1000 kwenda na kurudi, na hiyo inaweza kuwa changamoto. Alafu pia kuna uoga wa gharama wa ugonjwa. Watu huogopa kwamba afadhali nisianze kwa sababu nikianza sina pesa za kugharimu.
Pengine Bethwel, ukitueleza kwamba unahisi kwamba kuna elimu ya kutosha kwa umma na ufahamu kuhusiana na saratani ya matiti nchini?
Hakuna elimu ya kutosha, watu hawana habari, watu hawajui, bado watu wako katika zile mila na tamaduni za kitambo ya kwamba ni uchawi, ya kwamba ni laana kutoka kwa Mungu, ya kwamba ni kitu kibaya ambacho kimekuja kwa familia yao. Hiyo ndio habari ambayo imekosa. Na pia kuna mambo kuhusu kupuuza. Watu wengine wanajua lakini wanapuuza.
Pengine je, unahisi kwamba wanaume wanafaa kuchukua jukumu lipi katika kusaidia utambuzi wa mapema wa matibabu ya saratani ya matiti na kwake au kwa mume wake, au kwa mume, kwa bibi, dada au hata ndugu zake?
Wanaume wanahitaji kuchangia kwa sababu wanaume wao ndio hupeana family support. Wanahitaji kupeana hata social support ya kumwambia kwamba ni vizuri kwenda kuchunguzwa, kwa sababu imeonekana walio wanaoathirika wengi ni wanawake kuliko wanaume. Lakini pia nataka kusema wanaume kama mimi nayeongea hapa ni mtu ambaye naugua kansa ya matiti na nimekuwa nayo kwa muda, na ijapokuwa ukikosa usaidizi, ukikosa mwelekeo, ukikosa family support, saa zingine inaweza kuwa vigumu. Kwa hivyo ni vizuri wamama wapate hamasisho ya kutosha katika vyombo vyetu vya media, social media, hata katika kuongea na wao mashinani, ili kuhamasisha kwamba kuna ugonjwa ya kwamba ukitibiwa mapema unaweza ukapona.
Pengine unahisi kwamba bima ya afya ya SHA imeweza kusaidia katika matibabu ya saratani hasa kama wewe pia? Na je, pengine ungehisi kwamba serikali iweze kuboresha vipi matibabu haya kupitia bima ya SHA?
Ni kwamba bima ya SHA ndio inasaidia, lakini haiko comprehensive. Utaenda katika kufanyiwa uchunguzi nyingine, unaambiwa lazima uongeze pesa, na pesa tunazosema sio pesa kidogo, kama kwenda kufanyiwa chemotherapy, kwenda kufanyiwa radiotherapy, hata surgery yenyewe kuna gharama unaitishwa ya kwamba ulipe 20,000, 30,000, 100,000, na hizo ni pesa katika hii nchi yetu ya Kenya. Kuna watu wengine hawawezi wakapata fedha kama hizo, na hiyo imekuwa kizuizi na ambacho kinafanya ku access matibabu inakuwa vigumu. Mimi nilikuwa katika ile ya NHIF. NHIF ilinilipia, lakini ilifika mahali ya kwamba kama radiotherapy nilikuwa naongeza shilingi 7,000 kila siku for 22 days. Na hiyo ilikuwa inafanya gharama hiyo inakuwa kubwa, ikabidi unauza vitu, unauze mali yako ili uweze kujimudu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba SHA inahitaji kuwe comprehensive.
Comprehensive in that inaweza ikacover watu wote. Idadi ya watu wanaougua kansa sio watu wengi, and I think kama rais wetu angesikiza ni kwamba, na CS wetu Duale angesikia ni kwamba atusaidie. Kuna watu wengi wanakufa hapa mashinani, naweza kukuambia, kwa sababu ya kukosa hata pesa za kwenda kufanyiwa test peke yake, kwa sababu it's very expensive hata kukuwa tested na kuambiwa ni huu ugonjwa uko nao.
Tukimalizia, tuko na kituo chetu cha saratani pale ambacho kimekaa kwa muda, kinatarajiwa kuisha, lakini kufikia sasa kijasonga kokote. Je, ombi lako kwa sekunde 10 ni lipi kwenda kwa rais?
Jambo ambalo nimekuwa pale ni kwamba huu mradi rais alikuja na akasema ameupatia 6 months uishe, na ukweli ni kwamba jambo hilo halijafanyika mpaka sasa. Unaenda ukienda polepole, inaonyesha kuna siasa pale, kuna ulaghai pale, na inafanya watu wengi tunaumia, kwa sababu sasa kama radiotherapy haifanyiwi hapa Kisii, you have to travel to Kisii, na hiyo gharama ya kwenda to Nairobi, na hiyo gharama ya kwenda Nairobi is very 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 expensive, it's out of reach ya watu wengi sana. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba lishughulikiwe, na kama yule mwanakandarasi hawezi, tafadhali mwanakandarasi mwingine atafutwe atusaidie, maana watu wa hapa Nyanza tunaumia sana.
Naam, asante sana Joash Onsare. Ukisikiza tu ndizo baadhi ya kauli ambazo zimeweza kutolewa na mwenzetu ambaye ametoa himizo kwa wengine wanaume wenzake pale nje, kina mama, kina dada ambao wamekuwa wakitusikiza ili kuhakikisha kwamba gonjwa hili la saratani tunapambana nalo hasi, ni kuhakikisha kwamba halitokuwa janga miongoni mwa watu katika jamii yetu. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Kombo Alfayo, kwako studioni Joash Onsare.
Naam, shukran sana Komba Alfayo ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Kisii ukitupa kisa cha bingwa huyo ambaye hivi sasa alikuwa mgonjwa wa saratani ya matiti mwanaume, na anajua ni visa vichache ambavyo huripotiwa haswa kwa wanaume. Tutakuwa tunasikiliza wataalamu wa afya wanasemaje kuhusiana na swala hili, na vilevile hivi sasa yeye ni balozi wa kuhamasisha jamii dhidi ya saratani, na vilevile himizo lake pia limetolewa kufikia serikali ili kuhakikisha vituo vya afya ambavyo vinajukumika katika kutibu na kugundua saratani vinaboreshwa katika kaunti mbalimbali. Na wageni wangu, mmeweza kumsikiliza huyu bingwa akizungumza kutoka Kisii, ujasiri aina yake. Nikianza nawe Daktari Nyongesa, tumeona ni mwanaume. Watu wengi wanajua kwamba saratani ya matiti ni ya wanawake tu.
Ni ukweli 99% ni wanawake na 1% huwa ni wanaume.
Ndio. Naam.
Na ile inaweka hatari ya kupata saratani ya matiti ni kwamba kila mtu ako na titi. Bora uwe na titi unaweza pata, lakini wanawake wako na hatari zaidi kwa sababu ya kimaumbile na pia hormonal problems, kutonyonyesha watoto, labda kupata mtoto kama miaka imeenda, na wakati mwingine inaweza kuwa inapitia pia genetic. So kama mwanaume unaweza kuwa na breast cancer causing genes zikapitia kwa familia yako ikakupata, na kibahati mbaya ukapata saratani.
Ndio. Asante sana. Elizabeth, Evelyn kunradhi, Evelyn Kutolo, wewe unachunguza kwa sana visa hivi. Wanaume tumeona kisa kimoja angalau na amejitokeza, ni mjasiri kweli kweli kuzungumzia masuala haya. Mbona wanaume hawataki kuzungumzia swala hili katika jamii ya sasa? Kwa sababu najua kitambo ndio aibu ilikuwepo, lakini siku hizi wanasema kwamba tuyazungumzie, yatatusaidia. Mbona hawazungumzii kwa sana?
Wanaume wengi si rahisi waende hospitali.
Ndio.
Utapata baba mwenye amekuja ni yule amekazwa kabisa. Sasa hata wale wenye mimi nimekutana nao na masuala ya matiti, kama kuna uvimbe, huwa wamechukua muda sana.
Ndio.
Wameuliza mpaka majamii, wameuliza kila mtu kwanza. Na kwa sababu ya hiyo hisia, mwanamume huwa anataka aonekane yeye ni baba, ni ndume.
Wewe ni ndume.
Sasa hiyo vitu kama hiyo kwao si shida.
Ndio.
Pia wanajua kwamba wanaume si lazima wapate kansa, na ndio maana wanaangukia kwa mtego. Yule ambaye atajitokeza, wenye nimeona wakijitokeza wengi hata wajaishi, kwa sababu wanafika hospitali kama tayari imeenda mbali.
Ndio.
So ni majukumu yetu na jukumu la serikali kuhakikisha kwamba hawa wanaume pia tuwaweke ndani ya mpango.
Ndio.
Unaona masuala mengi, hata ukichora saa hii picha ni wamama tu ndio wamevaa hizi.
Hata hapa mmetuleta tu wamama peke yetu.
Alafu sasa mimi mwanaume nikupanda.
Sasa wewe tu kwa vile mtangazaji. So we have to take care of our men gender in many things.
Ndio. Ndio.
Kwamba pia tunawapea line ya mbele wajitokeze, tuwa encourage.
Ndio.
Na tukuwe na men advocates. Wasikuwa mama wanaenda kuongelesha wa baba. Mbaba kama huyo mwenye ameongea ametenda kitu kikubwa sana.
Ndio.
Hata kwa jamii tayari ya Kenya mzima, wanaume wataanza kuangalia kama wana signs za cancer.
Ndio.
So tuwapee mwelekeo kulingana na venye wanajisikia ni wababa, na pia tuwa target kutumia wababa wengine kuwashughulikia. Na hiyo italeta matunda mazuri.
Ndio.
Asante.
Naam, shukran sana kwa hilo. Margaret Makimei, wewe ni balozi wa kuhamasisha jamii dhidi ya saratani. Labda kuna makundi ambayo uko kwenye makundi ambayo yanahakikisha jamii inahamasishwa?
Ndio, niko kwa makundi kadhaa, na pale huanga tunahimiza watu sana waende waangaliwe mapema,
Ndio. Ndio.
na wakiangaliwa mapema ipatikane, kwa ukweli ile saratani inapona.
Mm. Mhm.
Na ndio tunaongea, tunaenda tukiongelesha watu, lakini wengi wao wanakataa, wanasema afadhali niambiwe niko na ukimwi kuliko kansa.
Mhm. Ndio.
Na ndio tunajaribu kuwaongelesha, ndio wajitokeze kwa wingi, waende waangaliwe.
Ndio.
Ndio hata ile uvimbe ikipatikana ikiwa kidogo, kwa kweli inatibiwa na inapona.
Mm.
Ndio.
Na labda kuna swali ambalo mara nyingi linajitokeza, hizi cancer network groups. Una mtu unapata kwamba hivi sasa hajui kwamba aingie kundi lipi, labda hayo makundi ni kama yepi, unaweza yataja, unaruhusu?
Ndio ya kwanza nitataja, tuko na Uwezo Cancer Support Group, iko pale Texas Cancer Center.
Mhm. Mhm.
Sisi ni wale tumetibiwa katika ile hospitali.
Ndio.
Na tuna zingine, tuko na Mama Rusi Support Group, Cancer Support Group. Pale tumejiunga tukiwa wenye wote wameathirika na saratani.
Ndio.
Sisi wote huanga tunapatana pale kila every Tuesday. Second Tuesday and last Tuesday of the month ndio huanga tunapatana pale. Na tuko na ingine inaitwa Hope on Feet, pia imehusikana na mambo ya saratani. Pale hatuchagui, tunachukua wote wenye wamepitia. Tuko na prostate, tuko na cervical, tuko na breast, tuko na throat, wote tuko pale.
Ndio.
Na pia tuko na Jidhamini, na pia tuko wote pale.
Naam.
Na pale kuna CHPs pia tumeungana na wao.
Naam.
Na ndio pale tukienda tusikie kuna mgonjwa mahali, wale ndio tunaongelesha, wanafuata ule mgonjwa na tunahakikisha ya kwamba ameanza matibabu.
Naam.
Si kumwangalia tu na kunyamaza.
Mhm.
Anafuatiliwa na anaanza matibabu.
Bila shaka.
Ndio.
Naam, shukran sana Margaret Makimei. Mtazamaji ameyataja baadhi ya makundi ambayo yanajukumika katika kuhamasisha jamii, na ikumbuka kwamba makundi hayo yako chini ya muungano mkubwa wa Kenya Network of Cancer Organizations, ukipenda KENCO, na tulikuwa tukue na Elo Mapelo ambaye ni mwenyekiti na vilevile mkuu katika muungano huo, lakini ya kupata fursa. Lakini ni vizuri pia mtazamaji ufahamu fika tunapozungumzia saratani ya matiti na zile saratani zingine, ni vizuri kuwa kwenye vikundi hivi kwa sababu kuna kule kusaidiana na vile vile kufahamu ni vipi matibabu yanapatikana, kwa sababu hayo makundi pia yana wataalamu wa afya haswa saratani, na wataweza kukushauri njia mwafaka za kutafuta matibabu na kuendelea na matibabu ili kuweza kujinusuru kutokana na ugonjwa huu wa saratani, kwa sababu umekuwa ugonjwa sugu na ni ugonjwa ambao unajificha mara nyingi, na ukipata kugunduliwa mapema basi mambo yanakuwa shwari na maisha yako yanaendelea kuwa vizuri. Na nije kwako Daktari Nyongesa, tunapozungumzia saratani ya matiti, mara nyingi ndio tumeona kuna dalili uvimbe, na vile vile kuna dalili zingine ambazo zinajitokeza. Ni mara ngapi sisi kama Wakenya ama nyinyi kama wataalamu wa afya mnajitokeza, mnakimbia pale nje kuhamasisha jamii? Awali ulikuwa umegusia kwamba mmeanza kufika mashinani. Je, sauti inasikika sasa ya kuhamasisha jamii?
Mwanzo naweza sema shukran sababu already hii nafasi tuko tunawahamasisha wananchi na sauti inafika.
Ndio. Bila shaka.
Kama serikali na Wataalamu wa kutibu hii ugonjwa wa saratani kama nchi tumepiga hatua kubwa, lakini bado hatujafikia kila mwananchi kuhusu hii mambo ya saratani.
Naam.
Na ningeweza kusema kama mwezi huu Oktoba tunaongea about breast cancer awareness, na tumeungana na National Cancer Institute, National Cancer Control Program na mahospitali zingine na wahudumu wa afya wengine. Tunaelekea kule Machakos kwenda kwa ground kuongelesha kuhusu hii saratani ya matiti, dalili ni gani na pia ni umri gani unahitaji kwenda kufanyiwa screening.
Ndio.
Before hii saratani ijitokeze kwa matiti, huwa imeanza mwanzo. Kuna genetic abnormality ndani ya seli, na hizo seli zinaanza kuzaana bila kusita na zinaleta uvimbe. Na tunataka watu wamama waende screening before hata hiyo uvimbe haijatokelezea kwa matiti, yani before upate symptoms. Na kama umeona kauvimbe ndani ya matiti usipuuze, sababu saratani ikianza hata hainanga ati maumivu. Unaweza pata uko na kivimbe ndani ya titi na hakuna maumivu yoyote. So ni vizuri ukaenda kwa daktari. Na vyema ni kwamba karibu 80% ya zile mauvimbe tunahisi ndani ya matiti yetu huwa sio saratani.
Ndio.
Na hiyo ni daktari tu akishafanya uchunguzi, amechukua sample, amepima, ndiye atakueleza kama hii ni saratani au sio saratani. Na ikigunduliwa mapema pia ile hatua ya kutibu pia huwa iko rahisi na kupona pia inakuwa juu sana.
Naam. Asante sana kwa hilo. Evelyn, hivi sasa tukizungumzia saratani hii ya matiti, najua kuna visababishi vingi. Kwa faida ya mtazamaji, labda ni kipi hiki ambacho kinasababisha saratani hii kando na zile seli kumea sehemu ambayo hazifai kuwa?
Yeah, kwa ile lugha ya kusoma kindani kabisa kuna sababu nyingi.
Ndio. Ndio.
Moja ambayo inaweza kuwa imejitokeza sana ni ya familia, genetic makeup, kwamba kuna vitu fulani ndani ya DNA material ya mtu vinakosekana ya kucontrol hiyo cell division, such that unaona mtu akipata hiyo matiti na hiyo uvimbe inakuwa kubwa haraka, kwa sababu zile mechanism ya kufinyilia hii kitu isimee haraka haziko. Na hiyo mara nyingi inapitishwa kwa familia, close relatives kama mama na wajomba na wasichana wao, ama tuseme shangazi, baba na ukoo yao.
Ndio.
So genetic makeup, na hiyo mara nyingi haitakuletea tu kansa ya matiti peke yake, itakuletea ya even ovaries, uterus na zingine.
Ndio. Ndio.
Pia kuna lifestyle changes. Wakati huu watu wengi wanapenda ile maisha rahisi. Unakula vizuri, lakini unafanya kazi kidogo in terms of how you utilize your energy.
Ndio.
Utapata mtu amekula hivi vyakula vya kisasa, mafuta mafuta, amekunywa kileo kidogo, anavuta sigara, lakini hawezi kufanya kazi ambayo anaweza kutoa hizi toxins kwa mwili.
Ndio.
Zinaenda hapo kuleta kansa ya matiti.
Naam.
Na kuna swala nyingine nyeti kidogo, lakini nitaigusia kidogo juu ya jinsi watu wanatumia hormones. Hormones. Saa zingine hii matiti yetu ukiona mama amefurahi ama ako namna gani, kuna vile vitu ambavyo vinaitwa hormones kwa mwili ambavyo vinachangia. Sasa iwapo mtu atajiexpose, unajua siku hizi kuna watu wanauza madawa tofauti tofauti, anapewa hormones anameza. Saa zingine hata ukiona mama pengine ananyonyesha mtoto ama ako na ujauzito, unaona uvimbe inajitokeza haraka, una grow kwa sababu ya hormones.
Ndio.
Na hiyo pia inaweza ku accelerate a lot of development of cancer cells kwa matiti ya mtu.
Naam.
So na radiation changes. Radiation inaweza tokea kwa njia yote, inaweza toka kwa jua, inaweza toka kwa x-ray machines zenye tunatumia, hiyo yote ni radiation.
Naam.
Hata hizi simu ambazo tunabeba ni radiation, hata laptops.
Ndio.
Unapokaa hapo sana, iko na uwezo ya kubadilisha your DNA structure na iwezi kuwa na mutation na uanze kudevelop cancer.
Ndio.
So it is a big topic. Na kule huko kufuatilia mtu ujue ni nini imeleta, kwa sababu inawezekana kufuatilia, lakini inachukua muda.
Ndio. Ndio.
Lakini tunasihi watu wetu kwamba wakuwe conscious na vitu ambavyo tuna mention hizi, ili waweze kuepukana na shida kama hizo.
Bila shaka.
Lakini kwa zile za familia kama genetic makeup, kuna njia zenye tunaweza jua, especially ukienda kwa hizi laboratories kubwa kubwa, They can check at your DNA material and see whether you are exposed or you have specific genes zenye zinaweza kukuletea shida ya kansa katika familia.
Ndio.
So ni kitu kizuri tunaweza fuatilia, lakini kwa vile vitu ambavyo tunaweza epukika nazo kama sigara, kama mafuta mafuta hii unakula mafuta ya ng'ombe ama nyama choma sana ama unakunywa kileo, vitu kama hizo tunaweza epukana nazo.
Ndio.
Na pia wamama, hata how they dress. Unaona sasa tunasema tuvae sindilia ile bra. Kuna wale wanavaa bra zingine very tight, wanataka wakae sweet 16 na anaweka hii matiti inasimama na hiyo kitu inafinya, with time inaleta inflammation ya tissues around the breast tissue na oxygen haiwezi tembea karibu na matiti vizuri, na unapata ana develop complications.
Naam. Bila shaka.
So ni vitu ambazo tunaweza epukana nazo na pia ni vitu ambazo tunaweza enda uchunguzi wa zaidi ili tuweze kujua jinsi ya kujilinda.
Bila shaka.
Asante.
Naam, asante sana Evelyn Kutolo kwa kauli hiyo. Na mtazamaji, ndo maswala ambayo tunazungumzia. Ole wenu Sweet 16 forever. Vizuri kujichunga pia ili tusije tukapata magonjwa kama. Daktari Catherine, tunapozungumzia swala hili la visababishi, katika takwimu ambazo tumezisoma kabla ya kipindi tumeona kwamba ule ukuaji wa miji, urbanization, pia imetajwa kuchangia katika kusambaa kwa hizi saratani. Angalau amegusia swala la mabadiliko ya tabia nchi, climate change, kwamba jua likiwa kali sana pia umejiexpose, unaweza pata zile radiations ambazo zinaweza kuathiri. Labda tukizungumzia ukuaji wa miji, hivi sasa miji inakuwa mingi. Tumeona Nairobi, Kisumu, Mombasa, Kiambu na hivi karibuni utasikia Meru, Kakamega, Eldoret ni jiji kwa sasa. Labda huu ukuaji wa miji unachangia vipi katika kusambaza ama katika kusababisha saratani?
Shukran. Na tunaona ya kwamba vile watu wanaingia kwa hii urbanization pia inakuja na education.
Ndio.
So wamama wengi wanaingia kwa masomo, so hiyo kwa hali ya kujimudu maisha una delay kupata mtoto mapema, na tumeona kwamba delay childbirth after 30 years inakuweka katika hatari.
Ndio. Ndio.
Pia tuna watu wameanza kuishi juu, wanaenda hospitali, wanaangaliwa, kama ni pressure wanakunywa madawa, kama ni diabetes. Sasa watu wanaishi miaka mirefu, na tunajua kwamba saratani pia inakuja vile umri unazidi.
Ndio. Ndio.
Na pia sedentary lifestyle, tunapenda magari, boda, hatutembei, pia hiyo inaweza kuwa inachangia kuincrease mambo ya saratani.
Naam.
Na pia with urbanization kuna industrial development, so tuko na air pollution. Ingawa nimesema hivi, visababishi vya saratani ya matiti kwa karibu 60% ama 70% hakuna mwenye anaelewa. Unaweza kuwa labda hata hujapata any exposure kwa hizi visababishi, lakini unapata saratani kwa sababu bado uchunguzi inaendelea, na hata kule Amerika hakuna mwenye anaelewa kwa nini watu wanapata saratani. Alafu pia tuko na within, wamama wanaenda shule, university, sasa hauna na huko pia kazini, hauna nafasi ya kunyonyesha mtoto.
Ndio. Naam.
So pia kutonyonyesha mtoto ama kutopata watoto wengi inakuweka hatari ya kupata hii saratani ya matiti. So kuna zile unaweza zuia na kuna vingine huwezi zuia, na vile nimesema kuna zingine hata hujui. Inatokea kama ajali. We umekuwa tu mzuri, unafanya mazoezi, hauvuti sigara, hukunywi pombe, lakini unapata saratani.
Ndio.
Hata hauna familia history, maybe hakuna anti yako, shosho ama mama yako alikuwa na saratani ya matiti ama sister yako, lakini bado unapata hizi. Na tunafikiria pia hizi visababishi huwa vinachanganyikana. Huwezi tu sema kitu kimoja ndio kimesababisha.
Na lazima sasa uchunguzi ufanyike. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Nisome ujumbe hapa. Anasema TV47, mimi ni Isaac Masinde. Nashukuru kwa Daktari Catherine na Evelyn Kutolo. Evelyn amekuwa mwalimu wangu na amesaidia sana kuhamasisha kuhusu saratani mashinani. Hongera sana, ni mtazamaji wetu anasema thanks for hosting such programs, na pia tunawashukuru kwa kufika pia. Na hivi sasa nikuulize swali Margaret Makimei, tunapozungumzia saratani ya matiti, najua katika jamii zetu kuna hili swala la unyanyapaa linajitokeza kwa sana. Labda wewe binafsi ulikabiliana vipi na hili swala la stigma katika jamii, hata kwa wale mko karibu nao, lilikuwaje ama ilikuwaje?
Kwa kuongea ukweli ilikuwa kubwa.
Ndio.
Kwa maana ule nilikuwa nadhani atanishikilia na ndio mume wangu, hakunishikilia hata kidogo. Alinitenga.
Watu watamuonaje?
Sasa sijui watamuonaje, lakini pale tulianzia ndio alilipa ile wakati tulikuwa tunalipa NHIF.
Ndio.
Na yeye alikuwa anajua akilipa ile NHIF hakuna pesa ingine ataitishwa. Hiyo itanisimamilia mpaka nimalize. Lakini tunaenda unapata kuna scan umetumwa inatakikana uongeze utop up. Hizo anasema nililipa NHIF. Kwa hivyo utaenda na hiyo itakusimamilia.
Ndio.
So stigma imekuwa kubwa hata kwa marafiki.
Naam.
Mtu mlikuwa mnaongea na yeye, ukimpigia simu anakuambia nitumie ujumbe, uniambie vile unataka. Sababu anafikiria ukimpigia tu ni pesa unaitisha. So anakuambia nitumie ujumbe, uniambie vile unataka kusema. So stigma iko pale nje, tuko na stigma mingi kwa marafiki.
Iko.
Ukienda mahali watu wanakutenga wakisikia uko na saratani.
Wanadhani utawaambukiza haswa.
Ndio watu hawawezi wakatumia ile kitu natumia, lakini na shukuru sana pale niliweza kwenda nyumbani kwa mama yangu, waliniangalia vizuri na msichana wangu.
Naam.
Kwa hivyo pale sikuwa na ile stigma mpaka nikatibiwa nikapona.
Naam.
Lakini huku nje ukitembea, ndio mimi huanga sifichi. Hata mimi huanga nasema mimi ni mama titi moja. Na kwa wale hawaamini huanga nawaonyesha.
Na unapendeza mama.
Huanga nakuja nawaonyesha.
Ndio.
Juu hata wengine huanga wanasema, niseme kwamba daktari pale akienda kukiwa na summit ama conference, huanga anatubeba sisi wagonjwa wake, tunaenda pale tunasoma.
Ndio.
Lakini wengine wanasema ni kulipa, huanga wanalipa, hawana saratani.
Ndio.
Lakini ningewahimiza, si ati vile mnatuona na afya mzuri, ni Mungu ametufikisha hapa.
Bila shaka.
Ndio.
Naam, shukran sana Daktari Nyongesa, tukizungumzia kwa sababu kuna hiyo myth ambayo iko katika jamii eti wewe ukitangamana na mtu ako na saratani unapata saratani. Kuna ukweli wowote?
Hakuna ukweli kwa sababu saratani is a non-communicable disease.
Ndio. Bila shaka.
Sasa wewe kama uko na mgonjwa wa saratani karibu, kula na yeye chakula, mpeleke hospitali, msaidie, shake hands, hawezi kukuambukiza saratani.
Bila shaka. Bila shaka.
Asante.
Mtazamaji, umeyasikiliza mwenyewe, ndo masuala ambayo tunazungumzia asubuhi hii ya leo, kukuweka sawa uweze kufahamu saratani ya matiti, visababishi ni vipi, na iwapo utahisi kwamba kuna kitu kilicho tofauti katika titi lako, basi ni vyema kuweza kujitokeza kwa wakati na vilevile kuweza kumwona mtaalamu wa kuchunguza masuala ya saratani. Na nafahamu fika Evelyn Kutolo kwa sababu ni tabibu wa uchunguzi wa magonjwa, anafanya kazi kwa ukaribu na madaktari kama Catherine Nyongesa na kwa ushirikiano na kikosi kizima ambacho ni cha wahudumu wa afya kuhakikisha utambuzi wa mapema unafanyika katika kuhakikisha unapata matibabu kwa wakati, kupona na vilevile kusukuma gurudumu la maisha. Naarifiwa tuelekee Bungoma, mwandishi wetu Wanji Sostin yupo tayari. Wanji, Wakenya wanasemaje kuhusiana na mjadala wetu siku ya leo?
Namu Joash Onsare na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa, na tunakujia moja kwa moja kutoka kijiji cha Cheskaki, eneo bunge la Mlima Elgon. Na bila shaka saratani ni ugonjwa ambao bila shaka umeweza kuwahangaisha wakazi wengi nchini, na kile ambacho tunataka kuwahusisha wakazi hapa ni kujua tu ni vipi ambavyo wanafahamikana na ugonjwa huu wa saratani. Na ninaye mkazi mmoja hapa, kwa utangulizi wa jina, tueleze waitwa nani na unadhani vikwazo gani vinavyozuia wanawake wetu kuweza kwenda mara kwa mara na kujipima ugonjwa huu wa saratani?
Okay, mi naitwa Ben Wekesa Obama, mkaaji wa Cheskaki hii, eneo bunge la Mount Elgon. Mimi vile mwenzangu anasema, hiyo wamama wengi katika maeneo haya mara mingi kukataa kwenda kupimwa ni uoka. Namba 2, kukaziwa na kina wanaume wao. Hiyo ndio inachangia hili wamama wasiende kupimwa kila mara kwa mara. Namba 3, mambo na mambo na SHA. Hii wamama, mimi naomba serikali ya kwamba pia wapewe ile SHA, ile bima ambayo itawasaidia kwa mambo ya kansa, magonjwa zote ziwekwe katika ile programu ya SHA. So naomba serikali yetu ya Kenya ifululize, ipee kila haki yao wamama pia wapimwe, wakuwe sawasawa, hiyo saratani watajulikana kama wako nazo.
Je, unahisi kwamba serikali labda imeweza kuhamasisha wakazi na kuwapa elimu kuhusiana na ugonjwa huu?
Yes, mimi ninajua kama kiongozi, serikali yetu ya Kenya imehamasisha wamama mara mingi, kwa sababu mimi naishi karibu na dispensary yetu hii ya Cheskaki, na kila mara serikali inakuja hapo huku mashinani kuhamasisha wamama kwa mambo ya saratani. So ni ile upole tu, ile ufukufuku tu ya wamama kukataa kwenda kupimwa, tena ni ile kukosa ile pesa ambazo zingewasaidia maybe kukimbia kila mara katika hospitali kupimwa mambo na kansa.
Unafikiri kwamba ni jukumu lipi sisi wanaume yafaa tufanye hasa kuhakikisha kwamba wanawake wetu wanachunguzwa ugonjwa huu?
Jukumu letu la wazee wa baba, jukumu letu ni pia sisi kwa ile serikali inaita kuhamasisha kina mama, pia na sisi tukue katika ile program ili tuachilie kina mama waende wapimwe mambo ya saratani. Itatusaidia ili kuna wazee pia wale wanakazia kidogo, wakisikia hiyo elimu kidogo wataachilia kina mama wakiwasukuma wakienda kupimwa mambo na kansa.
Naam, shukran Joash. Kumbuka kwamba ugonjwa huu wa saratani ya matiti ni ugonjwa ambao bila shaka umeorodheshwa kuwa ugonjwa ambao umesababisha vifo vya akina mama, na la mno ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunasalia na jamii iliyo na afya. Kutoka kaunti ya Bungoma narejesha kwako, mimi ni Wanji Sostin.
Naam, shukran sana Wanji Sostin kwa tathmini hiyo, ukizungumza na bingwa mmoja kutoka eneo hilo la Bungoma kutueleza na ni kipi hiki ambacho tunafaa kukifanya ili kuweza kupigana na saratani. Hivi sasa kuna swali ambalo wataalam linatoka katika kaunti ya West Pokot, anasema I'm Sarah from West Pokot, nilikuwa na uchungu wa titi baada ya kuachisha mtoto kunyonya, kwenda hospitali wakaniambia hiyo ni kawaida na bado uchungu upo, nitafanya nini? Na ni mwezi umeisha sasa. Kutolo, Mkenya ameuliza swali.
Asante sana.
Ndio.
Nilisema kwamba wale wako karibu na Nairobi na hizi miji mikubwa mikubwa wako na nafasi nzuri sana, kwa sababu kuna madaktari wengi ambao wanapima wagonjwa. Lakini ukienda huko nyuma, huko Bungoma, West Pokot, uende Kitale, uende Turkana County, huko mipango haziko mzuri. Na ndio naona mtu amekaa mwezi mzima na titi linauma na wanasema angoje. Mimi ningeweza kuambia huyo msikilizaji Sara, mimi niko karibu West Pokot, niko Kitale, aweze kunitafuta nitamsaidia.
Anaitwa Sara. Naam.
Na matiti kama umeachisha kunyonya, mara nyingi inaweza kuwa tu infection, especially mastitis, which could be associated with either bacterial or fungal diseases, kwa sababu umeacha kunyonyesha tu na kuna ile maziwa imebaki ndani. Na mara nyingi bakteria inapenda vitu kama hiyo, ni vitu vitamu sana, itagrow ndani na itakuletea jibu, itakuletea infection ya matiti.
Ndio.
So aweze kututafuta, tuko huko, hata kama tuko wachache, lakini tutamsaidia aweze kupata shida yake.
Naam.
Yeah.
Shukran sana Evelyn Kutolo kwa jibu hilo. Swali lingine hapa kwako Daktari Catherine anasema, hello TV47, sometimes I feel pain near the end of my breasts, near the ribs for some minutes, one breasts at a time, but everything else is okay. What can be the issue? Najua tunashauri na mengine anafuata.
Yeah, shukran. Kwa hilo swali, ni swali muhimu sana. Kawaida unaweza hisi maumivu na ipotee, na inaweza kuwa sio dalili ya saratani.
Ndio.
Ingawa nimesema hivyo, ni vizuri afike katika kituo cha afya afanyiwe breast examination, yani clinical breast examination. Daktari pia angalie hiyo kifua yake, anaweza mtuma pia kufanya picha ama scan, kwa sababu sio kila maumivu kwa kifua ni saratani. Inaweza kuwa pia ni magonjwa zingine, maybe ni pleurisy, ni allergy, ni infection, na hivyo ni mtaalamu wa afya peke yake anaweza mfanyia uchunguzi aone kama ni kitu serious ama ni kitu tu iko itaenda yenyewe, yani self limiting.
Naam. Bila shaka, asante sana kwa hilo. Ujumbe mwingine anasema, I'm Ruth, I'm 19 years old. I think I have those signs ya kansa ya matiti. I was afraid before but now nitaenda check up. Anasema anaitwa Ruth, kumaanisha tumemhamasisha atajitokeza, kwa sababu hizo ndo hatua ambazo tunataka kuzipiga.
Asante. Asante.
Mtazamaji, iwapo una swali, iwapo una lile ambalo ungependa kuchangia kwenye kipindi hiki, na tutahakikisha kwamba tunakujibu na vile vile kukushauri ni vipi unafaa kufanya kuhakikisha afya yako ni bora kila wakati, kwa sababu tunasema kwamba ukiwa na afya njema, basi yale majukumu yako ambayo yanafaa kutekelezwa yatatekelezwa bila tashwishi. Na ikumbuke kwamba ugonjwa ni gharama, na iwapo una ugonjwa na hujapata matibabu, basi huenda gharama ikakuwa ya juu mno, na ni haki yako kuweza kutafuta huduma za afya katika kituo chochote cha afya, kiwe cha serikali, kiwe cha binafsi. Uamuzi ni wako, na hata madaktari wanaweza kubaliana nami. Iwapo umeenda kituo hiki ukapata kwamba hujaridhika, una nafasi kwenda kwingine, sio?
Ndivyo, inaitwa second opinion.
Bila shaka kabisa.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hizo. Tulipokuwa tukisikiliza ndugu yetu kutoka Bungoma, tulikuwa tunazungumzia swala la unyanyapaa, na ni swala ambalo linaathiri wale ambao wamepatikana saratani, na hata watu hawaamini, wakisikia wamepona bado wanaendelea kuwatenga. Ningependa kusikiliza kwenu kama wahudumu wa afya, ili swala lipo sana sana tukizungumzia hili. Nikianza nawe Daktari Catherine Nyongesa, tunapozungumzia unyanyapaa, kwa sababu si swala ambalo liko katika jamii zetu kule mashinani au katika familia zetu, hata katika baadhi ya vituo vya afya utapata kwamba ukienda pale unapata kwamba wale mlio na saratani kaeni pale, wale mlio na nini kaeni pale. Unapata kwamba tunaendeleza unyanyapaa. Ni vipi tunafaa kuhakikisha katika vituo vyetu vya afya tunawaleta pamoja wote, kwa sababu iwapo mtu amefika katika kituo cha afya kuna swala ambalo linamtatiza. Tufanye aje kumaliza unyanyapaa katika kiwango hicho cha hospitali?
Shukran. Na kwanza kabisa nataka pia nipeleke salamu zangu kule Bungoma, sababu mambo ya unyanyapaa yametueleza vizuri.
Naam. Naam.
Na saratani ni ugonjwa kama magonjwa zingine, na wagonjwa hawapaswi kubaguliwa, inapaswa watibiwe kama wagonjwa wengine.
Bila shaka.
Na tunaona 60% inaathiri wakina mama, na ningependa kuchukua hii nafasi niambie akina baba, tafadhali wachilia mama waende hospitali.
Naam.
Wakikuwa na wagonjwa wakikueleza usipuuze. Na pia wamama, wakati tunapeleka, labda unaenda kliniki, uko mjamzito, unapeleka mtoto wako, pia chukua ile nafasi kufanyiwa uchunguzi na daktari, sababu inaweza kukusave maisha yako.
Ndio.
Na saratani inaweza pata mtu yoyote, iwe mbaba, mama, mtoto, na sio tu ati ni special people. Sisi wote tuko katika ile hatari, na tusibaguane, tupendane sisi wote, kwa sababu pia tuna support universal health care program.
Ndio.
Yani kila mtu akuwe na nafasi ya kupata matibabu ile inafaa katika kituo chochote cha afya penye atajitokelezea.
Ndio.
Ndiyo.
Naam, shukran sana Daktari Catherine Nyongesa. Evelyn Kutolo, hilo hilo la unyanyapaa, najua nyinyi ambao mko katika hii taaluma ya kuhakikisha Wakenya wanapata matibabu pia mnapitia unyanyapaa, kwa sababu wakijua Evelyn ni daktari wa saratani ama yule anachunguza saratani, kuna watu wanahisi kwamba huyu labda hata ashapata.
Yes.
Ni vipi mnahakikisha jamii inawakumbatia na mnasonga mbele na maisha kama kawaida?
Kwa kweli hilo ni swala nyeti hata kwa jamii.
Ndio. Yule daktari wa saratani.
Mimi mtu anapokuwa mgonjwa na nitake kumsaidia, mara nyingi wananikataza.
Ndio.
Anasema usiniguze, Nimekuwa na watu wangu wa karibu sana.
Ndio.
Mtu kweli umeona tu uvimbe imejitokeza. Lakini ukisema hii sasa sukuje, anasema usiniguze. Tena anakupea warning.
Ndio.
Yes. Na hata ma colleagues hata wakigonjeka hawezi kuja kwako kwa sababu wanajua utatafuta hapo kansa.
Ndio.
Na wanajua tu daktari wa kansa amefika.
Mhm.
Mimi ningependa kusema kwamba jukumu letu ni zawadi kwa jamii, kwa sababu tunapokuwa hapo tunaweza kusaidia kupata ugonjwa wa mtu kwa haraka sana.
Mhm.
Na pia sisi wenye tunaongea inaleta mgonjwa karibu na sisi ama inamfukuza.
Mhm.
Nyinyi mnajua kuna madaktari wale kabla hata ushakaa tayari anasema ni huyo wa kansa huyo, mwambie aende. So mgonjwa tayari anakufa roho kabla hata hajatibiwa. So jukumu letu kwa jamii ni jukumu nzuri, watu waweze kutupenda, tuweze kuwashughulikia, kwa sababu kuliko kuficha kitu ni vizuri kijulikane mapema na uweze kushughulikiwa.
Mm. Ndio.
Kansa yoyote inatibika, bora ikutanike kama iko bado kwa sehemu kidogo.
Mhm.
Itagharimu pesa kidogo na hata treatment guidelines itakuwa rahisi, lakini ukingoja ikufikie zaidi itakuwa ngumu kutoka.
Ndio.
Na wakati tunaongelesha wagonjwa wetu, mimi najua nimekutana na wagonjwa wengi sana, na umepata kansa ndio, lakini inabidi uende kando ya ukuta ujipee moyo kwanza wewe mwenyewe, nitaambia nini huyu mtu? Kwa sababu kuna wale ukiwaambia tu hivi hata aende hospitali anaenda kukufa tu.
Mm.
So inabidi ukuwe na ujifunze kuwa na customer care language ile yenye hata umestuka lakini uko na sura mzuri, unapea mtu matumaini.
Ndio.
Uchukue muda na mgonjwa uweze kumweleza causes, how it is going to happen after this, kabla hata hujafanya procedure.
Ndio.
Na unapomaliza unasema si nilikwambia tutapata shida? Unaambia nimepata shida na shida yako ndio hii na hii na hii, lakini kuna matumaini kwa sababu inatibika.
Mm.
Mgonjwa anakuwa na haraka na kusema asante daktari, niambie niende wapi. Lakini wewe unapokuja na ripoti na unamwekea hapo unasema sasa hii ni kansa, uende Kenyatta Hospital utapata huko madaktari. Huyo mgonjwa hawezi enda Kenyatta, atakufa tu.
Naam.
So tujifunze kuwa na lugha ya kuleta amani kwa watu na kuwapea matumaini.
Naam. Ndio.
Inasaidia huyo mgonjwa pia kupata matumaini, na mwenye amepoteza matumaini hata kufa kansa, atakufa tu stress.
Mm.
So tuweze kuwaletea watu matumaini na tuwapee mwelekeo ambao unafaa. Unapofanya kazi yako umefikia hapo, elekeza huyu mgonjwa kwa next level ambapo atapata matibabu zaidi.
Bila shaka.
Yeah.
Naam, asante sana Evelyn Kutolo kwa kauli hiyo. Mtazamaji, umeyasikiliza mwenyewe, ni vizuri kuwakumbatia wale ambao wamepatikana na ugonjwa huu, utakuwa umeongezea siku za kuishi duniani. Na nije kwako Margaret Makimei, amezungumzia swala nyeti sana, mental well-being, ile mambo ya afya ya akili, kwa sababu if you are not prepared psychologically, basi huenda ukataabika sana katika hivyo hata kupata matibabu. Na amesema kwamba iwapo basi utaathirika, ukuwe na ule msongo wa mawazo, basi siku zako zinapungua upesi sana, na si ugonjwa tu unakuua, unapata kwamba mafikra yanakudidimiza, unaanza kuwa mnyonge, mwisho wa siku umekosa matumaini, umeenda.
Yeah.
Labda hivi sasa tunapozungumzia swala hili, kwa sababu wewe ni mfano hai na huo ujasiri ndio tunauhitaji katika jamii zetu, umejitokeza ukasema uhamasishe jamii. Labda katika hiyo safari, mambo ya kuhakikisha hauna stress, ulikuwa unafanya vipi kuhakikisha hizi stress hazipo katika kusukuma gurudumu la maisha na vilevile katika kupata matibabu?
Ya kwamba niliweza kuomba sana
Mm-hmm.
na nikaongea na Mungu sana. Nikamwambia ile mambo ya kimawazo aniondolee kabisa, ndio niweze kufuatana na matibabu na ndio niweze kuimaliza.
Naam. Mm-hmm. Mm-hmm.
So pale niseme ya kwamba nashukuru daktari, nimeruhusiwa pale kwenda pale kwa hospitali yake, na uanga naenda kuongelesha wale wanaoanzia matibabu, ya kwamba naambia mtu ajikubali na ajue hivyo ndivyo iko, na ndio aweze kuanzia hii safari mzuri.
Ndio. Mm-hmm. Naam.
Kwa hivyo ajipende, ile mafikiria alikuwa nayo aiwache kabisa, juu mafikiria mingi ndio inafanya hata ile saratani inaweza kuenea zaidi.
Naam.
Kwa hivyo ni ile mawazo aiweke kando kabisa, ajipende na focus na matibabu.
Bila shaka.
Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo haya kuhusiana na saratani ya matiti. Kumbuke kwamba Kila Oktoba kila mwaka tunahakikisha tunakuhamasisha wewe ukiwa pale nyumbani kuhusiana na saratani ya matiti, na ni vizuri zaidi pia ushiriki, tuweze kuzungumza pamoja, tutumia rafa fupi kupitia WhatsApp na vilevile tupigie simu live studioni utueleze kisa chako na vilevile mchango wako kwenye mjadala wetu wa siku ya leo. Na vilevile tuko live kupitia akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya, akaunti yetu pale kwenye Facebook unatupata TV47 Digital, kwenye X ni @TV47 Digital, akaunti ya kwangu Josh Onsare, ili tuwe pamoja tusukume ili gurudumu la kuhamasisha jamii kwa pamoja. Nisome jumbe zenu hapa. Anasema, good afternoon TV47, nice to host such topics on breast cancer, especially on awareness and diagnosis. Hongera sana Daktari Catherine and Daktari Evelyn Kutolo. Evelyn is my professional mentor on cancer cells diagnosis. Kazi safi, watu wanatazama, wanafuatilia.
Asante.
Vile vile kuna mwingine hapa, acha nisome jumbe hapa. Ako hapa anasema kwamba hello, I am Sarah from West Pokoti, tushaishughulikia. Na vile vile kuna mwingine hapa anasema talk about HPV, tutalizungumzia hilo kabla tutamatishe kipindi. Na vile vile kuna mwingine hapa anasema kongole kwa kipindi elimishi. Anasema naomba ndugu mtangazaji tuzungumzie cancer of prostate, tutahakikisha hilo tumelizungumzia. Anaitwa Paul Mainge kutoka Mariakani. Hilo tutalizungumzia tunapoendelea na kuhamasisha jamii kuhusiana na saratani hii ya korodani, tutakuwa tunalizungumzia hilo kwa kina. Mwingine hapa anasema ni Fredi kutoka Khwisero, shabiki mgeni, napongeza kipindi. Asanteni sana, tuendelee vivyo hivyo, tuzungumzie masuala haya ambayo yanatuhusu kwa njia moja au nyingine. Tutakuwa tunapokea simu zako pia, nambari iko kwenye kiwambo chako, na tutakuwa tunasema mengi zaidi kuhusiana na maswala haya katika jamii zetu. Hivi sasa tuzungumzie maswala mengine. Margaret, kuna hili swala la mtindo wa maisha, lishe. Labda wakati ambapo ulikuwa unapata matibabu, lishe yako ilibadilika?
Haikubadilika.
Ndio.
Pale unaanzia matibabu, unafaa ukule kila kitu juu blood count yako isirudi chini, immunity ikuwe sawa.
Naam.
So pale tunahimizwa tukule kabisa ndio matibabu yaendelee mzuri. Juu usipokula mzuri, damu unaweza kosa damu, uanze kuongezewa damu, na wakati unaongezewa ile damu huwezi ukapata ile matibabu. Immunity inaweza kuwa chini, huwezi ukapata ile matibabu. Kwa hivyo ni kukula ni mzuri, lakini unakula na kipimo.
Ndio.
Si ati ugali unaweka mingi pale kwa sahani, mboga ni kidogo. Ni ugali ikuwe kidogo, mboga ikuwe mingi.
Ndio.
So kukula lazima ukule vizuri wakati uko kwa matibabu.
Naam.
Yes.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Na mtazamaji, ndio masuala ambayo tunazidi kuyazungumzia ili kukuweka sawa kuhusiana na mada hii, ili uzidi kumakinika na vilevile kufahamu ni vipi tunafaa kushiriki kwa pamoja kuhakikisha tunakuhamasisha kuhusiana na saratani ya matiti. Na wataalamu wetu, kuna hili swala ambalo linajitokeza, linaweza kuwa swala la kuchekesha, lakini katika jamii zetu, katika mitandao ya kijamii, nikianza nayo Daktari Catherine Nyongesa, kuna wale ambao wanasema katika hiyo mitandao ya kijamii inakuwa vigumu kulitoa, lakini nitalitoa hivi sasa. Tunapozungumzia self care tips kwa kina mama zetu, wasichana wetu, unapata kwamba wanasema usivae bra kwa sana. Alikuwa ametueleza kwamba kuna wale wanavalia ambazo zinawakaza. Je, bra tunafaa kuivalia kwa muda upi kwa siku?
Okay, kwa sasa vile nilisema visababishi vya saratani ya matiti ni vingi na maybe bra bado hatuna utafiti haswa kabisa kuilink na hiyo breast cancer.
Ndio.
Ingawaje ni vizuri uvae mchana, wakati wa kupumzika usiku basi utoe ulale at least kama uko relaxed.
Ndio. Naam.
Na pia uvae ile inakutosha vizuri, sababu ikikubana pia unaweza pata kifua inauma at the end of the day.
Unapumua.
Na pia kuna wamama wengi sana wanakuja hospitali wanalia, oh, mimi naumwa na titi naumwa, lakini kitu kubwa ni kwamba ni hiyo bra iko very tight.
Ndio.
Yeah.
Naam, asante sana. Unataka kuongezea jambo katika hilo?
Yes, why I mentioned bra.
Ndio.
Najua kansa inapenda pahali penye hakuna oxygen ya kutosha.
Naam.
Na unaposoma maelezo zaidi kwa mtindo ya kisasa, itakwambia kwamba hata unaweza tibu jipu hilo ya breast kama utaweka tu oksijeni hapo full time, hizo cells hazitaendelea. So wakati unabana matiti yako kwa ile bra yenye haitoshi, inafinya mtiririko wa damu, venye damu ina circulate around your breast tissue.
Ndio.
Ni kama una constrict, ni kama unyonge namna hivi, such that huku damu haitoshi. So hizi cells zinaanza kukufa polepole, kwa sababu penye hakuna oxygen uzima inaisha.
Ndio.
Na ikiendelea kwa muda mwingi, tuseme umeanza kuvaa leo mpaka mwaka ishe, hizo cells zitakuwa zimekufa.
Ndio.
Na hapo theories zinasema kwamba kansa inaweza anzia hapo. So tukue maanani kwamba unaponunua bra, nunua bra ambayo inakusuit, iko na size. Unaenda dukani unanunua bra ndogo hivi kwa sababu unataka ukue msichana na matiti yako ni kubwa, inakuletea shida.
Ndio.
So mind how you dress and what you put on, kwa sababu imetengenezwa kulingana na size ya kifua ya kila mmoja. Asante.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Na mtazamaji, naarifiwa tusanzuke tuelekee maeneo mengine. Laban yupo tayari. Laban, habari za sasa, Wakenya wanasemaje kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo?
Naam, Onsare, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa vilevile ninao tu baadhi ya wenyeji kutoka mji ambao ningependa kuwahusisha katika mjadala wa siku ya leo, tusikie wao wana hisia zipi kuhusiana na saratani ya matiti. Karibu tu ndani ya TV47, ukianza kwa majina, tueleze unahisi vikwazo gani hutokea wakati ambapo mgonjwa hususan ambaye ana saratani ya matiti anakumbana nayo anapoenda kutafuta huduma za matibabu?
Asante sana Bwana Laban. Kwa majina yangu naitwa Simon Mwangi Chege, kiongozi wa vijana hapa mjini Nyahururu. Kwa uhakika kuna mambo machache katika ugonjwa wa saratani ambao serikali haijaweza kuangazia, na one of it ni equipment ambazo ziko za hospitali ambazo bado hazijaangaziwa kwa kiini zaidi. Kwa hivyo sometimes inakuwa mshike mshike kwenda hospitali, unakosa mashini za kuangalia. So watu kwa hasa unapata unless waende to the provincial hospitals zile ambazo ziko zimetengwa tu ziko na hizo mamashini peke yake, yeah. Ingawaje pia wasichana ama hata wamama hawawezi enda, wanaogopa, wanahofia sana ama wanauoga mwingi sana wakienda vitu kama screening, manake hawawezi taka kupata zile positive results kama ati mtu ako na saratani ya matiti. Kwa hivyo unakuta kidogo kuna uoga ambayo inaweza kuenea katika binadamu.
Kando na uoga, unahisi pia akina baba wanachangia akina mama kukosa kwenda kufanya screening?
Of course, yeah, ndio kwa uhakika wanaume wanachangia kwa jambo moja ama lingine kuweza kuuzia wamama uoga. Kuna vile pia hawachangii kueneza hiyo injili ya kufanya screening katika wamama. Hawawezi contribute anything katika kuambia wamama waende wakafanywe screening. So wanachangia manake hawatake stake katika kuongelesha watu waweze kwenda kufanya screening. Karibu.
Asante. Nawe dada, karibu tu hapo. Ukianza kwa majina, ningependa kusikia mfumo wa SHA kulingana na wewe, unahisi imeweza kusaidia wagonjwa au kina mama wenye ugonjwa wa saratani ya matiti?
Kwa majina naitwa Brenda and kulingana na mimi SHA haijasaidia. For one, this is because when you go to the hospital, wanakuambia if you're not an inpatient, haiwezi kusaidia. That is one. And the second one, because the awareness haijafika huko mashinani. So most of us hawajaweza kuwa na that awareness that you're supposed to go and be screened. Yeah. So for me, wenye wanasema SHA inafanya kazi, I've experienced, so it's not working for the outpatients. It is only working for the inpatients. So nikitaka kwenda kuwa screened na sina something that I can pay for, then nitakuwa nimesaidika aje? Yeah.
Kwa hivyo wito wako kwa serikali hususan Wizara ya Afya kuhusiana na mfumo wa SHA vile vile magonjwa kama saratani ni gani?
So I would ask if it was possible hizi vitu za these diseases zenye ni chronic, at least it should be free at some point. Yeah. Hey.
Asante sana. Asante sana. Naam, Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wenyeji kutoka mji wa Nyahururu wakisema kuwa kwa kiwango fulani hamasa kuhusu magonjwa kama vile saratani hajafikia mwananchi wa kawaida. Hivyo wanatoa wito kwa serikali na Wizara ya Afya kuweza kuangazia kwa kina na kuhakikisha kuwa sekta ya afya imeimarika. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Onsare.
Nam, shukran sana Laban Muhinda ukitujia mubashara kutoka mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia, kusemezana na Wakenya kuhusiana na mjadala wetu siku ya leo. Na mtazamaji pia tunakushirikisha, unaruhusiwa kutuma ujumbe kupitia nambari ya WhatsApp, nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako, na vilevile tutumia rafa fupi kwenye SMS, nambari ikiwa ni 22047, na pia jumuika nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook TV47 Digital, akaunti yetu ya X at TV47 Digital, akaunti ya kwangu at Josh Onsare, na vilevile mtazamaji, ingia pale kwenye YouTube, tuko live ambapo tunaendelea na mazungumzo haya ya siku ya leo, na tunafanya hivyo kila siku ya Jumatatu kwenye TV47 Matukio, tukiangazia ama tukitupia jicho darubini ya afya, tukiangalia na kuangazia mada mbalimbali ili tuweze kukufaa uwe na afya njema. Vilevile mtazamaji, ni vizuri ni kufahamishe kwamba kulingana na mpango wa kimkakati kutoka the National Cancer Control Strategy mwaka 2023 2027, kuna nguzo za kukabili saratani ambazo ni pamoja na kuzuia na kugunduliwa mapema kwa ugonjwa huu, uchunguzi wa aina ya saratani na tiba mwafaka ama tiba inayofaa. Vilevile kuna hili swala la kuhakikisha tiba halisi inatumika katika kufanya uangalizi wa kina haswa kwa wale ambao wameathirika, na vilevile hamasa ya saratani, kuhakikisha kuna ushirikiano na ufadhili wa tiba. Na ndio masuala hayo ambayo unayasikiliza kutoka mashinani, Wakenya wakisema kwamba SHA inafaa iruhusu mambo yawe sawa katika kufadhili matibabu ya ugonjwa huu. Taarifa zinazohusu saratani, pia kuna masuala ya utafiti, uchunguzi wa kimaeneo kuhakikisha swala hili la saratani linakabiliwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Ndio maswala ambayo tunayazamia asubuhi hii na vilevile mchana huu ili kuhakikisha yote kwa pamoja yanakufaa ili uzidi kumakinika na kufanya maamuzi ambayo yanafaa katika kupata huduma bora za matibabu. Na wageni wangu siku ya leo, tunapoendelea na mjadala huu, ningependa tuzungumzie ili swala la ufadhili wa matibabu. Kuna ripoti ambayo iliwahi tolewa na Wizara ya Afya mwaka 2020 ikasema kwamba Wakenya wanatumia pesa nyingi sana kwenda nje ya nchi kutafuta matibabu ya magonjwa sugu kama saratani. Na hivi sasa tumeweza kuona hatua ambazo zimepigwa kulingana na ile ripoti ambayo nimeisoma. Hivi sasa serikali inajizatiti kuhakikisha kuna vituo vya kutosha vya afya, washikadau katika sekta binafsi, nanyi pia mmejitokeza kuhakikisha huduma za matibabu zinapatikana kwa Wakenya. Tukizungumzia ufadhili wa matibabu haswa saratani, nikianza nawe Evelyn Kutolo, tunapozungumzia ufadhili wa matibabu ya saratani, imetosha kweli?
Kwa upande wa ufadhili, hasa kwa magonjwa sugu kama kansa, nitasema haijatosha.
Ndio.
Hata kama ningekuwa napeana in terms of percentage, ningesema pengine serikali kwa mashinani imefanya kama 30%.
Haijatosha.
Hata si 30. Kuna penye hata haijafanya kitu, lakini imefanya kiasi. Ndio maana nasema 30, kwamba kuna wahudumu wa afya wengi ambao wamerudi shule, wamesoma haya mambo ya kansa, wanaweza peana hizo services kwa counties nyingi sana, wawe wa nurses, wakuwe wa laboratory, wakuwe wa pathologists, wamerudishwa shule kupata ujuzi.
Ndio.
Lakini wanaporudi kwa sehemu ya kazi, hatuna vifaa vya kutumia ndio tuweze kusaidia wagonjwa. Sasa hapo ndio shida iko, ni kwamba watu wa kufanya kazi wako, lakini vifaa havipo.
Ndio.
Vifaa kama gani? Mimi nitazungumzia zaidi kwa upande wangu. Mambo ya kupima kansa inahitaji machines, inahitaji reagents.
Inahitaji facilities, kwamba kuna jumba kizuri kimejengwa, kama ni laboratory kubwa mzuri, imewekwa machine special na imewekwa vile vitu vya kutumia.
Ndio.
Hivyo kwa kweli hatuna. Na pengine vitapatikana kwa mahospitali kubwa kubwa kama referral, kama MTRH, kama Kenyatta, Aga Khan, but in most of the county hospitals utapata hatuna hiyo nafasi, na huko ndio wagonjwa wamejaa.
Ndio.
Hao wagonjwa wenye wanakuja Kenyatta wengi wametoka huko kwetu. Ndio naona hata namba za kansa zinakuwa nyingi Nairobi. Hao wagonjwa si wa Nairobi. Utapata wametoka Western, wametoka Mount Elgon, wametoka Turkana. Sasa hizo numbers tunakuja tu kuelevate in those facilities. But the real culprit ni wapi? Wametoka huko mashambani. So kama tunaweza pata vifaa vya kutumia na viweze kuwa vinapatikana kwa wakati, hawa wagonjwa wenye wa namba zinakuja Nairobi juu zitarudi wapi?
Ndio.
Kwao.
Naam.
Na utapata hii kazi inatoka mashinani. So ningependa kuambia kama kuna wahudumu wa Ministry of Health na Cancer National Strategies, hawa wamefanya juhudi, wamekuja mpaka mashinani, lakini hawajafuatilia kama chenye walifanya kinaendelea ama moto ulizima. Kuna mtu ameongea upande wa I think Kisii, akasema kuna jumba ilianza kujengwa ya kansa, lakini ikanyamazia hapo. Anauliza kama huyo mtu hawezi endelea kujenga, waweke mtu mwingine aweze kujenga.
Bila.
Na ndio story same huko kwetu. Kuna pahali tumetengeneza, tumeandika cancer center, cancer center, lakini ukiingia ndani hakuna kitu, ni picha tu. Sasa kama tutaamusha hizi vitu na kweli visaundi vyenye vimeandikwa vipandiko, then hizi cases za cancer zitakuwa addressed huko nyuma, na hata watu hawatakufa wengi venye tunaona vifo vingi vinajitokeza hapo.
Ndio. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Nisome jumbe kwa watazamaji wetu kwenye YouTube. Anasema anaitwa Helen Silisisi. People should be sensitized that breast cancer affects both male and female. Asante sana Helen kwa kauli hiyo. Na vile vile anaitwa Aziel Seth anasema early diagnosis in the community is key to fight breast cancer. Kauli nzito pia kweli kweli, na ni vizuri pia mtazamaji tuendelee kuchangia, tusikilize hisia zako. Ukizungumza basi kila mtu ataweza kuzungumza. Tulimwona Ruth amesema kwamba baada ya kusikiliza atachukua hatua nyingine ya kufika katika kituo cha afya kukaguliwa kwa sababu anahisi kwamba hana dalili hizo za saratani ya matiti. Hatua nzuri hizo, na ndipo tunazidi kupongeza jamii. Nije kwako Daktari Catherine. Tumezungumzia hatua ambazo zimepigwa, amezungumzia angalau kuna kile ambacho serikali inafanya katika kufadhili. Hivi sasa ndio tunazungumzia SHA, na ikumbukwe serikali ilisema kwamba saizi kuna bima ile hazina ya kuangazia yale magonjwa sugu kama saratani. Tumeona maandamano juzi tu jijini Nairobi, baadhi ya wagonjwa wa saratani walijitokeza wakasema kwamba kile kiwango cha 500,000, takriban shilingi 500,000 hakitoshi katika kutibu saratani, na hivi sasa kuna gumzo kwamba kiwango hicho kinafaa kuongezwa. Sijui mtazamo wako ni upi na ungependa kuhamasisha vipi Wakenya ambao wanatazama kwa sasa?
Shukran. Utafiti umeonyesha ya kwamba pingamizi kubwa la wagonjwa wa saratani mwanzo huwa ni kutoelewa, yani kupata ni nini unahitaji kufanya ukikuwa na saratani, hospitali gani utaenda.
Ndio. Ndio.
Kingine ni mambo ya pesa, financial barriers, na ingine ni physical, yani ni wapi wataenda kutibiwa.
Ndio.
Na hizo barriers kulingana na serikali yetu na hii SHIF na SHA, kuna ile tunaita Facility Improvement Fund, na tungependa itumike kule mashinani kuimprove hizo facilities ili hao wagonjwa wagunduliwe mapema na tiba itakuwa pesa kidogo. Kwa mfano vile tumeangazia, tumesema ya kwamba 70% ya hao wagonjwa wanakuja kama wamechelewa kwa sababu ya hiyo barriers, hiyo physical, financial na knowledge hawaelewi.
Ndio. Ndio.
Na ikigunduliwa mapema, basi matibabu itakuwa pesa kidogo kushinda kwa sasa wagonjwa wanagunduliwa late na wanahitaji kupitia operation, chemotherapy, radiotherapy, na hiyo yote ni gharama kubwa, na SHA haiko comprehensive.
Naam.
Iko kusaidia kupunguza ile out of pocket expenditure, na kama unahitaji matibabu hizo zote tumesema, Basi unaona haitaweza kutoshelesha hiyo matibabu.
Naam.
Lakini ugonjwa ikigunduliwa mapema, unaweza pata labda operation peke yake, umemalizana na hiyo story ya hiyo kutibu saratani.
Naam.
Na pia tungehimiza ya kwamba wananchi wengi wajisajili na hii afya ya SHA. Usingojee ukuwe mgonjwa ndio ukimbilie kujisajili. Na tukipata watu wengi wamejisajili, ndio basi serikali itaweza kusaidia wagonjwa wengi na kuongeza pesa za kutibu wagonjwa wa saratani, ndio waweze kupata ile comprehensive cover.
Ndio. Naam, shukran sana Margaret Makimei. Naelewa fika SHA ilizinduliwa mwaka 2020, mwaka mmoja uliopita, na imekuwa ikifanya kazi hivi sasa. Wale ambao unatangamana nao katika yale makundi Uwezo Group na vile vile makundi mengine wanajisajili.
Ndio wamejisajili kule na wengi wanatibiwa.
Ndio.
Kama nikisema kwangu mimi nimekuwa nikitumia ile SHA, isipokuwa hivi juzi nimetumwa PET scan na wakaniambia nilikuwa nimefanya ingine Januari, so siwezi fanyiwa tena mpaka nigoje mwaka wao uanze, ile ilikuwa Oktoba.
Ndio.
Na wakati nilienda pale nikaambiwa tena ni mpaka mahali nilianzia mimi mwenyewe kulipia SHA, hiyo ni mwezi wa pili, so nitagoja mpaka mwezi wa pili ndio nitafanyiwa ile PET scan.
Ndio. Ndio. Na labda kwa kiwango tu ilikupa pesa ngapi ukaweza kupata matibabu wakati huo?
Ilinipa 500,000. Yes, na nimetibiwa, nimekuwa nikiitumia mpaka hii sasa ndio imesimama, mpaka nigoje.
Ndio. Ndio. Kwa sababu ni annually.
Yes, yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo mtazamaji, unayasikiliza mwenyewe na ni vizuri tuweze kufahamu fika masuala haya tukiyazungumzia, nikiwa na Margaret Makimei aliyepona saratani, nikiwa naye Daktari Catherine Nyongesa ambaye ni mtaalamu wa saratani na pia ni afisa kutoka Cancer Texas Center, nikiwa naye Daktari Evelyn Kutolo, wote hawa ambao yeye anafanya mambo ya uchunguzi wa magonjwa na vile vile kutoka County Referral kule Trans Nzoia.
Yes.
Naam, karibu sana, na vile vile hayo yote tunahakikisha tunakuelimisha, tunakuhamasisha na vile vile kukutia moyo kwamba chochote kinawezekana, bora tu ujitume kidogo. Ukijituma ujitokeze, basi mambo yatakuwa shwari bin shwari. Na ndo maswala mtazamaji ambayo tunazidi kuyaangazia mchana huu ili uzidi kumakinika. Kuna hili swala ningependa kusikiliza kutoka kwenu tunapozungumzia saratani. Ndiyo, saratani ni ugonjwa ambao umetutia hofu kweli kweli kama jamii, na ni ugonjwa ambao umewaacha wengi kugharamika mwisho wa siku. Angalau tumegusia swala la ufadhili na tumeona kwamba kuna hatua zinafaa kupigwa katika kuhakikisha gharama inapunguka. Kuna hili swala lingine ambalo linajitokeza, watu hawafanyi mazoezi. Tunakaa sana, tunatafuta hela, hakuna mazoezi yanafanyika. Nikianza nawe Evelyn Kutolo, tunapozungumzia mazoezi katika kukabili saratani, nafasi ya mazoezi inafaa kuwa kiwango kipi?
Asante sana.
Ndio.
Mazoezi kwa jumla, unajua ni unapofanya hivi mwili wako tayari cells huwa zina, kwa kawaida venye umekaa tu hivi umetulia, cells zako zinaendelea kufanya kazi.
Ndio.
Hata kama umelala zinaendelea kufanya kazi.
Ndio.
Na unapata kwamba kama huwezi kuisaidia, unajua ukiwa mdogo, mtoto mdogo hivi wanakimbia mbio karibu siku mzima, lakini wewe nikikuuliza ulikimbia lini, huenda utasema.
Ndio. Ni kweli.
Na unaendelea kukaa, unajipamba polepole, unatembea, unapanda gari, unaenda, unarudi, unalala pahali pazuri, unapanda lift, hakuna kutembea. Sasa hiyo momentum ya cells inaendelea kurudi chini kwa sababu pia cells zinakuwa mzee na zinachoka. So unapofanya mazoezi, unapokimbia, unaziamsha tena, unapea nguvu ya hizo cells kuanza kukua active.
Ndio.
Na ikikuwa active inamaanisha inatumia oxygen vizuri, inatumia chakula vizuri yenye umekula. Lakini umeshiba vizuri, umekula nyama choma, umekunywa kabia na umekaa hivyo siku mzima, tena kesho, kesho kutwa, hii cells zimechoka, zinaendelea zikikufa polepole.
Naam.
Kansa ama ugonjwa yote inapoamka, hata ukimeza dawa huwezi kupona, kwa sababu cells zenye zingeutilize hiyo zimechoka na zingine zimekufa. Na ndio kansa inakuwa rahisi kukushika wewe kushinda yule mtu mwenye amezoea mbio, kwa sababu anaweka momentum kwa cells zake kila siku ziko active na zinatumia chakula na oxygen vizuri.
Na hata madawa yenye unatumia, hata kama maji utakunywa, inaingia kwa mifupa, inatoa uchafu. Umewahi jua kwamba unaweza kunywa maji kama glasi hii na isiingie kwa mwili, itoke tu uende ukojoe? Ni kwa sababu gani? System zako zimeshut kwamba hakuna channel za maji kuingia. Lakini unapofanya mazoezi, cells zinakuwa active, zina utilize chenye unakula vizuri, na wewe una develop energy na unakuwa sawa kabisa, na utaona hata body mass index yako inakuwa slim, hautajaa hivi, hautakaa hivi, utakaa hivi.
Ndio.
Na inamaanisha nyama zenye ziko kwa mwili wako zinakusaidia.
Ndio.
Lakini unapokaa hivi na umekaa hivi, utapata nyingi ni mafuta tu imejipamba hivi. Hata unaweza ikata tu ukatoa kama kilo 1.
Bila shaka.
Na hapo kansa haiwezi kosa.
Naam.
Asante.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Daktari Catherine Nyongesa, mazoezi kila wakati yametajwa kusaidia miili yetu kukua anavyosema Evelyn, na ni masuala ambayo yanajipata tu tunapata tukiyazungumzia. Labda katika hili la mazoezi unakofanya kazi kule KNH kule Texas, mnafanyaje kuwasaidia wagonjwa? Kwa sababu angalau uko hapa utupe taswira kamili, mnafanyaje kusaidia wagonjwa?
Pingamizi kubwa ni ile kujipea moyo.
Ndio.
Unajua tunaita kwa kimombo procrastination. Yaani unashinda unasema nitaanza kesho, nitaanza kesho, nitaanza leo, lakini leo haiji.
Ndio.
Ni vizuri tujifunze ya kwamba tufanye mazoezi, jaribu kutembea kiasi, sababu hii mazoezi inachoma mafuta mwilini na mafuta inakuweka hatari ya kupata saratani.
Naam.
Na pia mafuta mingi kwa mwili inakuweka hatari ya kupata magonjwa zingine kama high blood pressure, heart disease, hata hiyo diabetes. So tukifanya mazoezi inapunguza hizo lifestyle diseases na pia inapunguza saratani.
Ndio.
Na ni vizuri wahudumu wa afya pia wawe kipaumbele kuweka example, na pia wagonjwa wetu na wananchi kwa kijumla wajaribu kufanya mazoezi, tembea angalau mara 2-3 kwa wiki.
Naam.
Na tunaona pia hii exercise inapunguza hormones kwa mwili. Kama breast cancer inaletwa na hizi estrogen hormones. So ukifanya mazoezi inapunguza hiyo level ya hormones kwa mwili, na unaona inakusaidia pia generally kuwa active, na inapunguza stress.
Ndio. Naam.
Inasaidia ile circulation kwa mwili.
Naam. Shukran sana. Margaret, sijui mtindo wako wa maisha uko vipi kwa sasa, mazoezi yako unayafanya kwa muda upi haswa?
Mazoezi nayafanya kabisa kwa kutembea, na tuko na hii kikundi inajiita Kilele Health, wanatusaidia kwenda kupanda milima.
Ndio. Mm.
Kama juzi tulikuwa Elephant Hills, na vile sikuwa nimeenda kwa zile zingine, hiyo ndio ilikuwa yangu ya kwanza.
Ndio.
Na mi watu naambia watu wananicheka nikiwaambia mi nilichokea kwa starting point na nikaanza kurudi.
Mm. Ndio.
Lakini naona ni mzuri, ile ilifanya nisikie, unasikia hata mwili yako inakuambia ile mazoezi inasaidia.
Mm. Ndio.
Na tuko na ingine inaitwa Alpha Fit, iko Ngong Road.
Mm.
Hiyo wamefungulia wagonjwa wote wa saratani, wanaenda pale for free.
Ndio. Mm.
Hakuna kulipa, mnaingia pale, mnafanya mazoezi na hakuna kitu yoyote mnaitishwa na mnaenda nyumbani.
Ndio. Naam.
Yeah.
Shukran sana kwa kauli hiyo. Naelewa fika ndo maswala ambayo tunafaa kukumbatia mazoezi angalau tunapokula, usikae tu pale kwenye kiti ukapata kwamba mwili wako unazidi kujaa mafuta, alivyosema Evelyn Kutolo kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Na naona muda unazidi kusonga. Kuna yule mtazamaji wetu alikuwa amesema kwamba msisahau kuzungumzia HPV, na hivi sasa ni vizuri pia tuligusie hilo kwa sababu HPV ni vaccine kwa watoto wetu wasichana, sio? Daktari Catherine Nyongesa, Wakenya wengi kumekuwa na dhana kwamba hii chanjo iko na mambo mengine ambayo hayajathibitishwa. We ni mtaalamu wa afya, HPV Wakenya waipokee vipi haswa jinsi ya watoto wasichana?
So HPV ni aina ya virusi, virus, human papilloma virus, na zikikaa kwa mwili yetu zinaweza badilisha genes zikaleta saratani.
Ndio. Ndio.
Haswa tumeiona kwa saratani ya cervix, yani ile mlango ya nyumba ya mtoto, inasababisha almost 99%.
Naam.
Pia kwa wanaume saratani ya genital area, kwa wamama pia saratani ya hiyo genital area. Unaweza pata pia throat cancer, sababu hiyo virusi zinaweza pitishiwa wakati ile oral sex zikaingia kwa throat zikaleta saratani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na serikali yetu ilianzisha hiyo HPV vaccine, yani hiyo vaccine inapigana na hizo virusi, na ni vizuri mtu apewe kama hajakumbatana na hizo virusi, kama hujawahi kuwa sexually active, ndio hata inafanya vizuri.
Ndio.
Na utafiti imeonyesha ya kwamba watoto wale wako kati ya miaka 9 mpaka 15 hao ndio wanapata kinga mzuri na wanapewa.
Naam.
Mataifa zingine wanapea both wavulana na wasichana, lakini kwetu serikali imeanza kulipia watoto wasichana mwanzo, sababu cervical cancer is a public health problem na inaua wamama wengi sana hapa nchini Kenya.
Ndio.
Tukiangalia kila siku karibu wamama 9 wanaaga dunia kwa sababu ya cervical cancer, na ni muhimu watoto wetu wapewe chanjo ndio wasipitie hii masaibu wa mama wetu wanapitia kwa sasa, kwa sababu hawa hawakupata ile opportunity ya kupewa hii chanjo.
Ndio. Ndio.
Na hii chanjo imeangaliwa na World Health Organization na imepatikana iko safe. Na zile mataifa ambayo wamepeana hii chanjo, saratani ya mlango wa mtoto au cervical cancer imepunguka kabisa kwa kiwango cha chini, na ni ugonjwa ambayo inaweza kuwa prevented kwa kupitia HPV vaccination.
Ndio. Bila shaka.
Na wale hawajapewa chanjo waende screening ili igunduliwe mapema kama haijaanza kuleta madhara.
Bila shaka, asante. Daktari Evelyn Kutolo, tunapozungumzia saratani ya mlango wa kizazi tukitamatisha, wanaume wana nafasi kubwa ya kushiriki katika kuhamasisha jamii. Tunapozungumzia hii saratani ya mlango wa kizazi, je, wanaume, kwa sababu wanasema wanaume are carriers, kuna ukweli hapo katika uchunguzi wako hapa na pale?
Asante sana. Hilo ni swala nyeti na ni swala mzuri pia.
Ndio.
Na najua wanaume wananisikiliza na hata wamama wenye mnanisikiliza, mko na wanaume nyumbani, mwapelekee ujumbe. Wanaume wengi ni carriers.
Mm.
Yeah, na mimi ninapenda sana kupima wanaume kwa ile, hata ukiangalia kwa hii simu yangu leo iko kama ujumbe kama 200 ya wanaume wenye wanataka kupimwa HPV kwa sababu wako na shida.
Mm.
Na shida yenye wako nayo yenye wanasema nyingi wako na genital warts. Genital warts ni vile vivimbe vidogo vidogo ambavyo vinamea katika sehemu ya siri na kando wa the anal region associated with HPV of low grade, or zile HPV zenye hazileti kansa kubwa zile ya mlango ya uzazi, lakini inaleta vitu vingine, viugonjwa vingine vidogo vidogo, ingawa vingine si vidogo, kwa sababu unaweza pata mtu na genital warts ambazo zimemea kwa njia ya uzazi ya mwanamume yote, imekuwa kama branches.
Mm.
Hata huku pahali pa kuendea choo inamea, inafunika hiyo shimo na inakuwa kitu kikubwa sana, inaleta stigma na inaleta mtu anakufa wasiwasi.
Mm. Ndio. Naam.
So kwa wanaume, ingawa serikali yetu haichukulii maanani sana maisha ya wababa kwamba tutawasaidia aje pia waweze kutibiwa hii HPV.
Mm.
Mimi ningependa kusema kwamba kulingana na venye ninakutana na wagonjwa, wanaume wengi wako na HPV.
Mm.
Na sijui kama kungekuwa na njia fulani, daktari kama daktari wetu hapa Catherine, hawa wanakaa kwa ofisi kubwa kubwa huku Nairobi. Ninaomba sana kwamba serikali pia iweze kuconsider wavulana wetu wadogo na wavulana wakubwa na wababa.
Mm.
They are carriers.
Ndio.
Na unaona sasa tunapoendelea mbele, kuna wanaume wengi sasa wanajitokeza na cancer of the prostate. Na mimi ningependa sana pengine in future tufanye uchunguzi tuone hii prostate kama iko related na cancer of the cervix. Kwa sababu unapata kwa boma moja mama amekufa cancer of the cervix na baba amekufa cancer of the prostate at the same time.
Mm.
Mimi naona kuna majukumu makubwa sana ambayo tumewaachilia wa baba, tumewaweka nje na hao sasa wanakufa polepole.
Ndio.
So kulingana na venye nasema ninaangalia magonjwa mingi, Nimeona kwamba population ya wanaume wengi wanaumia ingawa wamenyamaza hata kimya kimya.
Ndio. Kimya kimya, eh? Naam.
Sasa tuone venye tunaweza shirikana na serikali iweze kuwaweka pia kwa mpango. Venye daktari amesema kwamba zile nchi zingine wanatibu hata wavulana wadogo, lakini Kenya tumeacha hao ni wanaume wajisaidie wenyewe.
Naam. Wakufe kiwanaume. Naam, asante sana kwa kauli hiyo, kauli nzuri ya kutufungia kipindi. Daktari Nyongesa, kauli yako ya mwisho tunapokamilisha.
Shukran, na ningesema ya kwamba wakati ni sasa tuchukue jukumu la kwenda hospitali tukaangaliwe, tusingoje tukue wagonjwa.
Ndio. Ndio.
Pia watu wajisajili na bima ya afya ya SHA, sababu inaweza saidia hata mpendwa wao.
Ndio.
Na kupatikana na saratani sio mwisho wa maisha, na inaweza tibiwa na wagonjwa wengi, hata kama uko late stage kuna chansi ya kupona.
Ndio.
Na tusibague wagonjwa wa saratani, tuwape moyo na tutembee pamoja, tushirikiane na serikali yetu, wahudumu wa afya both in private sector na public sector, ili tuangamize hii maradhi ya saratani.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Margaret, kauli yako ya mwisho.
Ningependa kusema kansa ya saratani, I mean ugonjwa wa saratani huwa unaponwa.
Ndio.
Ukienda pale hospitalini mapema, itajulikana mapema, utatibiwa na utapona. Kwa hivyo watu ni wajitokeze, kama hii mwezi wa kuna free screenings mingi sana. Kwa hivyo watu ni wajitokeze, waangaliwe, na ukipatikana usiwe na mshtuko ati umepatikana nayo. Ikipatikana mapema ndio mzuri na itatibiwa, itapona.
Ndio. Naam, shukran sana mtazamaji, ndo wageni wetu siku ya leo. Nimekuwa naye Margaret Makimei aliyepona saratani ya matiti na hivi sasa anahamasisha jamii. Yeye ni balozi kuhakikisha jamii inafahamishwa vilivyo kuhusiana na saratani ya matiti. Vilevile katikati nimekuwa naye Daktari Catherine Nyongesa. Daktari Catherine Nyongesa ni mtaalamu wa saratani, anafanya kazi katika hospitali mbalimbali ikiwemo KNH na vilevile Cancer Texas Center. Na vilevile ukitaka kuzungumza naye kwenye mitandao ya kijamii utampata pale, na ataweza kukushauri na vilevile kukuelekeza ni vipi unafaa kupata matibabu. Vilevile mtazamaji, tumekuwa naye Daktari Evelyn Kutolo Webala, ni mtaalamu wa masuala ya uchunguzi wa magonjwa. Ukitaka pia kumpata mitandao ya kijamii pale kwenye LinkedIn pia unampata na unaweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na uchunguzi wa ugonjwa huu wa saratani. Niseme asanteni sana.
Asante pia.
Na mtazamaji, hawa wamekuwa wageni wetu siku ya leo katika kuzungumzia masuala haya, saratani ya matiti. Ikumbukwe kila Oktoba kila mwaka ni mwezi wa kuhamasisha jamii kuhusiana na saratani hii ya matiti. Tukuweke sawa, uelewe mambo haya. Ukiwa na uelewa, basi utafanya maamuzi ya haraka kukimbia katika kituo cha afya kupimwa na vilevile kuanza matibabu, na mwisho wa siku utakuwa na tabasamu kama Margaret Makimei ambaye hivi sasa amepona, maisha yanasonga bila tashwishi yoyote. Shukrani za dhati kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Saa 7 juu ya alama nitakuwa narejea ni kufahamisha taarifa kutoka kaunti zote 47 na vilevile katika rubaa za kimataifa. Endelea kutazama TV47.